Up, mambo vipi? Karibu sana to another episode of the Queen's Podcast, filming here right at Argyle Hotel along Mombasa Road, of course, the best airport hotel, with your girl Mwende Macharia. Jamani, asante sana for subscribing to the Mwende Macharia TV YouTube channel. Nakwambia leo nimeingia TikTok ndani, interior, inside of it, na nikakutana na jamaa mmoja pale. He is a comedian. He started as a comedian. Yeye ni contentcreator. Alafu ati ni nini wa wajane tena? Hey, OBIDAN Dela, mambo vipi?
Poa sana, uko aje?
Ati niko fresh, inakuwaje? Mbona mi nikiona vitu zako pale kwenye TikTok naanza kucheka?
Eh,
Ngoja nikuulize, uko serious pale sasa?
Ziko tu sawa. Basically OBIDAN Dela ni na kwanza kuna mkono ngumu.
Ah, usikuwe hivyo.
Lakini mwende mkono ni ngumu.
Usikuwe.
Sura ya Kilimani lakini mkono ni Kawangware.
Ah, umeanza hivyo, umeanza hivyo, umeanza hivyo.
Usha
Okay, sawa. Ehe, ehe.
Hebu nisikie tena. Hey, hey, hey.
Ah, iwe.
Ama hivi ni msimu wa maembe. Najua maybe pia pengine mimi pia ni mkulima but
Unajua sana mambo ya watu wa maembe. Nataka nikuulize, when what we are seeing on TikTok yako, hiyo ni content creation ama that is your reality?
yeah. It's a reality. Yeah.
Kila kitu pale ni ukweli kabisa.
Ni mimi huyo ndo mimi, huyo ndo Obidan.
Hiyo ni nini tulikuwa tunafanya hapa live sahii? Ati nini ya wajane?
O mume wa wajane.
Oh, wewe ni mume wa wajane?
Mimi ndo mume wa wajane.
Ehe.
Single moms.
Ehe.
Yeah, tuseme washosho pia.
Ah.
Yeah, wale wasichana wote ambao
Yaani una base na hizo. Kwa mtu ambaye anakusikia kwa mara ya kwanza Obidan, maybe labda yeye hayuko TikTok, anakusikia, OBIDAN ni nani?
yeah. Yeah, so thanks so much guys for being here. Ngoma kwanza wa subscribe before tuendelee. Make sure kwanza umesubscribe kwenye hii channel.
Tafadhali.
Finya kitu red hapo chini to support our girl hapa hivi. Podcast at least iweze kuwa poa. So OBIDAN Dela, I'm a Kenyan artist, I'm an entertainer. I do music and comedy. Where in comedy I used to do stand-up comedy, but I still do those sketches. And I'm a DJ, that's what I do. Though pia nilifaulu kuenda shule, nasoma pale Egerton University.
Uko na degree?
Mimi kwa degree economics mimi. Eh?
No way. You have a degree in economics.
Eh, economics, yeah.
Are you kidding me?
Pale siku watu wa Egerton wa comment hapo chini. Comrade wa comment.
Tafadhali. Na mnaambia alikuwa mwanafunzi aina gani?
Hata when I was, nilimaliza shule ni juzi hapa 2017.
Umegraduate lini? 2017. Ah, hiyo si juzi. Karibu anyway, karibu kwenye show. Kunywa nini? What is that? Nimesikia inaitwa Purple Sensation. Purple Sensation.
Mumenyundia hapa kitu, cheers.
Hata mwenyewe naiogopa. Yako lakini naiogopa.
Eh? Hapo anza kwa ameniwekea kichwa ndovu.
So, wewe kama mtu ambaye you're telling me you're a graduate wa Egerton, let's just go back.
Yeah.
Let's go back kwa watu kufahamu zaidi.
Yeah. Yeah.
Umelelewa wapi? Umezaliwa wapi?
Mimi nimegrow place panaitwa pale, nimekaa sana, my parents walikuwa Nairobi and then tukaenda wamekaa pia pale place panaitwa Sotik, Eldoret and then now Nakuru. Yeah, so mimi nimekaa sana lakini Nakuru ndo nimekaa sana.
Okay.
Yeah, so pale Nakuru tumekula paka sana. Unajua pale unakula samosa za paka.
Paka, nini, donkey, zizi, nini nini.
Flamingo tunakula, punda tumekula sana pale Nakuru. Hata ukiona saizi tunabeba mzigo za watu Nairobi ni ile punda tumekula huko Nakuru.
Oh, kwa hivyo hata mume wa wajane ni mambo ya
Sio mume wajane kubeba mzigo za watu ambao wamefiwa. Hizo nyama za punda hapo Nakuru. So Nakuru tumekaa pale sana. Nimetoka mtaa inaitwa Kaptembwa. Kaptembwa iko pale Nakuru.
Yeah.
Nikasoma pale Kaptembwa Primary School and then I went to Langalanga, saizi Langalanga National School in Nakuru because it's the only day school ambayo ina perform kushinda national school. But ukiangalia Langalanga High School is one of the best day school ambayo iko Kenya.
Ati inaitwa Langalanga.
Langalanga. Yeah.
Ah, mbona katangatanga hiyo?
Yeah. Langalanga nikaenda pale, kutoka pale nikaenda Egerton University. Na hapo at least ndo tukaanza career zaidi. So but after high school ndo nilianza ku DJ.
Oh, okay.
Nilianzia pale club inaitwa Dimples iko pale Nakuru, wale watu wako Savannah pia. Yeah, you know the place.
Nikuulize, unajua mtu akisikia mtu anafanya economics, kuna course tu ambazo sisi tunazijua.
Yeah.
Kusikia economics, kusikia actuarial science, kusikia engineering, unajua mtu alikuwa chopi. Was that the case for you?
Yeah, actually na mimi nilisurprise sana wanafunzi because you know when I was in campus I was a businessman, I was a politician, nilikuwa bado entertainer because nilikuwa bado student leader. Even I remember during our time Babu Owino, he was the chairman for the student leaders.
In your end.
In your end, but sasa alikuwa amesomelea sasa wote, ndio alikuwa chairman.
Pia saizo nani, Peter Salasya pia alikuwa Egerton.
Salasya anakuanga amesoma.
Salasya alikuwa amesoma. Salasya ameenda shule.
So,
The likes of wakina Savara, he was from Egerton, but hakumaliza shule.
Niambie zote, niambie watu ambao hawakumaliza, niambie wote.
Savara alikuwa Egerton pia hakumaliza shule. Churchill pia alikuwa Egerton but hakumaliza shule.
Churchill yupi? Huyu mmoja.
Mmoja huyu Mkamba tu, Ndambuki.
Lini, mwaka upi?
Hao ni watu wa 202 huko 201. Waliingianga university kidogo kama wametoka.
So, kwa hivyo unaniambia ulikuwa chopi? Ndio.
I mean, actually, see, it's not about being bright, it's working smart. Because mimi nilikuwa najua pale shule mimi nilikuwa na limited time. Because like, mimi nilikuwa nikiuzia pia madem vitu kama hizo anza leo. Hizo vitu zilianza kitambo sana, hizo ma crop top kunauzianga wasee wa shule, safety goggles. Mimi nilikuwa mwanabiashara by then.
Nini unajua kuna utakuta mtu ambaye labda kwao wametoka familia labda hawajiwezi, ama labda ule mtu ambaye they just have business in them.
Yeah.
What was this motivating factor kwamba wewe unapiga biashara ukiwa shule, uko kwa politics, kwa hizi vitu zote?
Unajua nilitoka mi actually hata nikiwa bado primary wazazi wangu walikuwa wananitegemea. Because mimi ni ule mtu mwenye I mean second born.
Wewe first born? Okay.
But sasa ni ile unakuta like mimi ni ule msee mwenye mimi hupenda kujitafutia vitu zangu tu. So utapata maybe hata wengine maybe wakifunga shule, mimi nilikuwa nikiendeshanga tractor za kulima shamba nikiwa class 8.
Hai. Hey. Kwani unaweza kufanya kazi ndugu yangu kwa miaka mingapi? Unajua tulikuwa high school, sasa tumefika class 8. Kwani umeanza kesho? Yaani umeanza kufanya kazi sasa miaka mingapi?
Nilikuwa naendeshanga tinga tinga hizo time. So after hapo pia nikiwa high school nilikuwa nikiuzanga mandazi. Unaona? Nilikuwa bado photographer bado nikiwa high school. So it was a nice memory. Then from now high school now going to campus, nilikaa kama 1 year before sijaenda. So hiyo time ndo nika discover nikaona tunaingia campus pia na pia wazazi pia pale campus hiyo pale mko na ready market. You can sell anything.
Of course. Yeah.
That's why unapata like a student they pay school fee and then they need to dress, they need to eat. So I was like, madem ndakuwa nang'araje. Nakumbuka by that time warembo walikuwa wanapenda kwenda kama ni out and then they need plug.
Of course.
And then from Nakuru to Egerton huko Njoro ilikuwa distance kidogo. So hiyo ukipiga hesabu zako ukiwaletea vitu penye wako ilikuwa very easy. So nilianza hivyo polepole, then after hiyo interaction na watu nini nini, nika create network yangu pia. And then I used to kukiwa na event za shule, mimi hiyo time by then nikiwa first year, mimi na mabesi zangu walikuwa kama fourth year. Unaona mimi napenda tu watu wazee. Kupenda hiyo watu wazee haijaanza leo, ni kitu kwa damu.
Kumbe ni kitu ambayo iko kwa damu. Ni kitu huwezi avoid. Exactly.
Yeah, sasa mimi nikiwa first year marafiki zangu walikuwa tu ni ma lecturers na watu ambao wanataka ma lecturers.
Lecturers. Tutafika hapo.
Ana tulikuwa tunaanga tunao sana. So ilinipatia a smooth landing pale because mimi pia ni mtu wa watu.
Yeah.
I love interacting with people. I mean mtu ndakaa na Waislamu. Baka hata nishaikuwa Muislamu nikiwa campus, ndawapigia hiyo story. Nishaingia dini, nishaikuwa Muislamu.
My God. Hii podcast inakaa kuchukua muda mrefu. I'm not ready for this. At what point were you a Muslim?
Nilipata bibi dem Somalia.
Oh, ulipata demu Msomali.
Eh.
Alafu ukamuoa ama?
Sasa sijui ile ukishakuwa na Msomalia bedho dem huwezi mwacha.
Ah.
Karibu niache mambo ya Yesu.
Wacha.
Eh, kiuno kama fork nini anapika, ako na pesa.
Eh?
Eh.
Ngoja nikuulize, alikuwa mkubwa pia?
Eh?
Alikuwa mtu Ah!
Alikuwa mzee. Eh. Mimi hapa nikaona huyu ananilipia school fees, alikuwa anafanya masters.
Alikuwa na miaka mingapi? Alikuwa anafanya master. Alafu ulikuwa ya ngapi?
Nilikuwa second year.
Ulikuwa second year.
Eh, nikaona hii hapana hapana.
Ah.
So hiyo time kukaendaenda hivyo nini nini, then by that time nikiingia campus nilikuwa nimesha DJ kama for like one year. So unakuta there shule kulikuwa na hizo activities.
Okay.
So ile unapata maybe there was a time nikaomba tu ile chance tu ya kufanya what I do, like ilikuwa during Mr. and Miss Egerton, and then wasee wakabambika ni nini. So hapo sasa ndo brand yangu ilichange. Unaona?
Ulikuwa jina lako kabisa ni Obidan?
Eh, Obidan. Eh.
Oh, okay.
So kutoka hapo ile like wasee ni aje ObidanDela ni nini, sasa ikafika time za election and they were like the most competitive seats zilikuwa chairman na entertainment.
Aha.
Juu hiyo ndo mambo na campus tu.
Of course, of course, eh.
Unaona? So and I was like niko second year na watu walikuwa na vie ni third years, fourth years, the one ambao walikuwa wanapenda hizo politics sana. So I was the first person kuvie hizo kuingia politics hata nikiwa hizo sijui niko second year bado nataka kuvie. So people they were like, "Will you manage?" Nikasema ni sawa tu.
Mi hata sikuwa hata na poster ya kucampaign, nilikuwa natumianga tu poster moja, leo naiweka hii barabara, kesho naipeleka barabara ingine. Ikikaa kwa student center saa 7 jioni iko kwa gate. Unaona? So alafu yote imekuwa nikiingianga, maybe we used to do campaign zile door to door. Unaona? So utaenda maybe kwa mademo hostel, mnakaa nao, unapiga nao story.
Of course. Sikusikia sana upande wa vijana, yaani kusikia upande wa madem saa zote, stori zako ziko upande wa madem.
Hizi kuna wanaume wapigangi kura.
Oh, ni madem ndio wanapiga kura.
Naona wanaangushanga baba.
Oh God.
Wanaume wapigangi kura. So hiyo time interaction ni nini?
Aha.
So hapo nikienda nikijuana na watu, nikitake contacts ni nini, and then tukafanya campaign na mimi nikapata, nikashinda huyo msee alikuwa tunacompete na yeye. Unaona? And then nakumbuka hapo campus tulikuwa na wase more than 20K students.
Okay.
So imagine by the student leader wa campus hata ameshinda kura za Wetangula. Student leader pale akivote, unajua watu 20K. Alafu unajua na hiyo campus ni Kenya mzima. Kuna Kalenjins, kuna Kalenjins, kuna Kikuyus, kuna Kambas, kuna Luos.
All the other nini campuses sasa.
So hata by the story na history za associations ama hizi chama za politics zimeanza, by the way huwa zinaanzia shule, zinaanzanga shule.
Zinaanza shule, zinaanza kampo.
So napata kama hiyo time nakuta watu kama like Wajaka wangeshikana na Wakisii na Waluhya, na Waturkana, Wamasai walikuwa wanajiita sijui Lukaku. Unakuta wa nini Gikuyu, Embu, Meru walikuwa wanajiita sijui Gema.
Ah, Gema community.
So unakuta ilikuwa very competitive.
Okay.
And that's why unasaizi unapata siku hizi walitoa mambo na watu kuvote in campus because it was very tribal. So unakuta maybe kama maybe wewe maybe mnasoma mahali kama maybe Kisumu, utapata pale majority watakuwa watu wa hiyo side.
Of course, of course.
So there's no anywhere utapata mtu wa Mrima pale amechaguliwa. So nowadays they do voting with delegates.
What does delegates mean?
Delegates unapata ni kama staffs, kama vice chancellors, maybe either the HOD, head of departments, maybe like some few reps wanachaguliwa na kuja kuchagua watu.
Ah, wanahusika. So wakati ulichaguliwa kama? Ulichaguliwa student leader.
Nilikuwa student leader, the director of entertainment, sports and gender.
Ulifanya, so what were your responsibilities?
Ilikuwa kupanga event za shule, kuentertain wanafunzi.
Na kuleta wasanii.
Kuentertain mtu amesoma.
Na nyinyi ndio huwa mnaleta sasa wasanii, manini.
Sasa wasanii by the way unakuta sasa mimi hata the link now between me and artists ilianza kitambo sana. Nakumbuka time tukileta Khaligraph Jones alikuwa analipwanga 10,000 na umpe chakula.
Ah. Amesikia?
Khaligraph alikuwa analipwanga 10K hizo time. Octopizzo alikuwa anakujanga bure. Octopizzo alikuwa anataka tu platform. Wakina DJ Kalonje, wakina Lighter, uko na 7800 anakuja kuperform.
Uko tu
By the way, story ya wasanii kufika 100K imeanza juzi.
hii juzi juzi tu hapa tukiona tu hii after COVID.
Juzi juzi, by the way, wasanii wengi walikuwa wanakuja more for platform.
Ah.
Unaona? So unapata watu kama hao niliwajua wakina DJ Mo hiyo time wakikujanga huko, ile hata alikuwa anaishi hostel. Alikuwa anakujanga lale Thursday, a perform Saturday.
Lakini ngoja nikuulize, tunaongea mwaka gani?
So
Maana tena imeanza kukaa kama ni 99.
hii ni juzi, hizi ni juzi. Hizi ni vitu za 20, ma 2013 hapo 2014 huko.
Hebu ngoja nikuulize. 2014, 2013. So you graduated in college. Unajua sasa watu wengi, it's every parent's dream.
Yeah.
Mtoto akienda skuli, you're pursuing your degree pale economics, mwingine ana pursue law and stuff. To graduate and actually practice that career. Kwako wewe, ushawahi practice anything in economics?
Hata sijaichukua certificate.
Uongo.
Bedhe, ndakupeleka bedhe.
Lakini unakaa.
Hebu one day ndakupeleka road trip Nakuru twende.
Au unakaa wewe unakaa hujachukua bado.
Bedhe sijaichukua certificate yangu.
Kwa nini?
Because you know there was one thing nilisema tukiwa campus. Campus basically wewe ambao uko campus una watch saizi OBIDAN Dela hapa. Campus wewe soma, but do more of interactions, socialize na watu. Kazi hakuna. KICC ni moja tangu 1970s. KICC itaongezeka. Kenyatta Hospital ni Kenyatta tangu 1962.
Huyu nani jamani, Mungu wangu?
Unaona? Airport ni JKIA. Unasoma pilot unaenda kuendesha ndege ya nani? Unaona? So what you need to do ni be flexible. Whatever you go to learn in school, you can use it to empower yourself. Na hapo ndo nakutanga.
Nini ilikufanya wewe usipursue what you schooled?
Nikiwa campus nilikuwa nimeshonda more network yenye nikasema with this network like nisha link myself with the outside world yenye watu wengi wananga.
Ah, okay.
Unaona? Utapata kuna dem alikuwa mrembo akiwa campus, alikuwa anakuwa na wazazi. Unaona, akimaliza shule anachapa because reality ya life. Wewe ulikuwa mzee, utatoa wapi hivi bahasha yako upeleke pale G4S unapata job. Wewe unangoja upeleke degree wapi? Anyway you apply job na utapata job. Because unapata every year kuna many graduates ambao wana graduate with better marks, with better result, but job ni ile moja moja tu. Unaona? So watu usipojiweka kwa ile mentality ya lazima uweke, you can create something for you to earn, itakuwa ngumu sana.
So for you parents walikuuliza?
So, wanaulizanga sana mpaka leo like Walikuja kurealize whatever I'm doing juzi juzi tu ndo walikuja kusema, juu walikuwa na expect kila siku, sijui unajua ile mentality wa Afrika wazazi ni ile like sijui unavanga suti wa reporting kwa ofisi mahali.
Eh, so wameteseka kukulipia fees.
Unaona?
Eh.
Mimi nilijisomesha.
Oh, ulijisomesha?
Mimi nilijisomesha.
Hizi vitu zote kuendesha.
Hakuna mtu ananidai, mimi nilijisomesha. So pia wangeniuliza sana. So what happened ni for them ile zawadi unaweza patia mzazi ni hiyo tu graduation. Na wazazi basically wafanya graduation because they want, wamefurahia. Ni ile wazazi wengine waone hii boma watu walisoma nenda graduation.
Ulienda graduation? Oh, okay.
Hata kitabu yangu walipitia sana. Walikuwa wanapitia page wana confirm jina na ID number. Hey, uko sure ni wewe? Wanapitia ile kitabu ya graduation. Wanaangalia.
Wanaangalia jamani. Maana yaani ulikuwa busy, ulikuwa na mambo mengi sana.
Hey, mi shule mi nilikuwa niko na event usiku leo, asubuhi niko na exam. But the good thing mimi sikuwa nalipa mtu and I was among the best student, actually top 3 in our class.
Ulikuwa unalipana? Ungetulia sasa ungekuwa professor.
Mtu mwenye mimi sasa ningekuwa Professor Obidan, naweza ningekuwa nikifanya naweza ningekuwa nikifunza hapa watu tu.
Si unaona sasa?
Unaona vile walimu wanagoma juu ya mshahara, ningekuwa nikiwafunza bure hapo tu.
Si unaona sasa? Ngoja.
So then campus, basically naweza sema mi hapo nilijijenga sana.
Okay.
Career wise, brand yangu OBIDAN Dela, hata ukiangalia saizi watu wengi wanajua back then from campus, cause nilikuja nikaona like kama mtu, sema mtu kama Meja hajaenda shule na ana earn kama 100K kwa show moja, leo hajasoma. So imagine wewe, like unaweza kuja kama promoter, you can create events na you can even make more money than Juu pale ungepata, si uongo, pale ungepata unapanga show ya 500,000, but unaweza panga hata show 150. Unapatia room faida hata before fanye event huko na profit.
Kwa hivyo huwa mnabana tayari, mnabania wale wasanii.
Ni job.
Oh, ni job.
Ni job, ni job.
It comes with the territory.
Ni tena unajua pia vitu kama hizo pia ni you take time to market, you take time to plan for it. Unaona? Apart from pia hiyo bado wajua pia tuseme bado we used to be paid.
Okay. Yes, as a student leader.
Yeah, kulikuwa na monthly salaries as a student leader, unaona?
Oh, okay. But huwa wanalipwa pesa ngapi?
Tegemea na shule, mali kama UoN wanapatiwanga 1500, Egerton tulikuwa tunapatiwa kama 20,000. Watu wa wapi tena?
Unasema babu alikuwa anachukua blue yake.
JKUAT wanapatiwa tu, JKUAT wanapatiwa room for free. Kuna mali kama hapa KU wanafumigate nyumba yenu for free.
Pwani University kwetu. Pwani
Pwani. Pwani mkipewa tu maji na nini?
dafu.
Mpewe dispenser na nini itoka na fan.
Ai.
Mko sawa tu wa Pwani.
Tuongee maisha sasa. Umeondoka campus, of course with the networks umeshatengeneza pale, ma network kibao. Tunazungumza mwaka wa 2017.
Sasa 2017 hapo, yeah, ndo nime
What did you continue DJing ama ulikuwa unafanya nini sasa?
sasa nilitoka sasa hapo niliingia sasa Churchill Show.
Ah.
By that time I used to DJ and then nikaanza hizo rehearsal because what happened ni unakuta like by then pia nikiwa campus unakuta pia I used to do like hizo kama hizo show za comedians. You know the time watu walikuwa wana stand up comedy. Stand up comedy imeshika hizo 2018, 19, hapo ndo ilikuwa imeanza sawa sawa, walianza kupenda.
28.
So nikiwa na hizo show zangu unakuta kama kina Sleepy David walikuwa wanaomba platform, kina DJ Shiti pia walikuwa wanakujanga huko kuomba tu platform.
Wanaomba kampo, wanakuomba wewe platform sasa.
Come to the showcase maybe their talent because by that time TV ndio ilikuwa TV it was a big deal. Hata kama ungetoka mara moja, hata kama tu ni witness, hata kama hujaongea, unaona kila mtu angesema Mwende nilikuona kwa witness ya barabara.
Of course, yes.
Unajali ile na hujaongea. TV was big by then. So tukikaa nao ile tulikuwa tunapiga nao story wanacheka nini nini, kama kina Butita, wakina Professor Mo, hayo ni msi wa Nax, so kulikuwa ule jamaa anaitwa, ule jamaa alidanganya watu wako na cancer, anaitwa David the Student.
Nani?
So hawa walikuwa wasi walikuwa wanakujanga huko sana.
Okay.
So when you used to hang out walikuwa ile tunapiga walikuwa naishi kwangu. Unajua by that time nikiwa campus nilikuwa na nyumba, mimi nilikuwa naishi nje.
Ulikuwa na apartment ama ni nyumba zilikuwaje?
And nilikuwa nimerent, nilikuwa nimerent.
Oh, kwa sababu student leader nasikia si unalipwa saa hizo uko na
Yeah, but though sasa hiyo mimi nilikuwa napatiwa room kama tano zangu za kukaa na watu nataka. But then pia nilikuwa campus mimi nilikuwa bado landlord. Sasa nyumba nilikuwa nikipatiwa mimi nilikuwa nikirentisha. Alafu mimi si na shule nakupea.
unapewa nani hizo ninio? Oh.
Wanakwambia sasa hii block yako wanataka kuishi na nani? Juu because of security ni nini?
Una choose, una choose, una choose.
Sasa mimi yangu siku yangu ilikuwa ni pesa tu. Mimi nilikuwa landlord. Unaona ukichelewa kulipa rent tunakata maji na stima. Unaona so juu student leaders walikuwa wanapatiwanga nyumba place poa. Kama place, kuna place inaitwa Lavington, Tarton, Runda.
Lakini sasa za huko kampo kampo.
Sasa saa kwa campus huko.
Oh.
Kulikuwa pia na Kayole.
Wewe ulikuwa unaishi?
Mimi nilikuwa na Lavington, nilikuwa na nyumba Lavington.
Na ingine Karen.
Nakumbuka wasee wa Egerton wanajua pale kuna Ruwenzori, kulikuwa na Hollywood. Huko unadhani Hollywood sana ni Hollywood ya majuu, but ni Ni hostel za mbao.
Yeah.
Ni za mbao, ilikuwa inaitwa Hollywood.
Oh. Aya.
So by that time sasa tumaliza kampuni, niko nayo interaction yao, so I'm doing DJing and then there was a like, "Hey, Obidan manze, niko na show yangu, hebu nisikizie mistari zangu."
Umemaliza kampo sasa.
Unaona, na kesho nenda kuperform Carnival, nini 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 nini.
Oh.
Then mtu anakupiganiaje, "Obidan manze, hebu nisikize mistari." Mtu ana practice jokes na wewe. So unakuta anakupatia joke, alafu unaweza make it better ama unampatia another idea.
Ah.
Mtu akaenda pale Churchill anaua mbaya sana. Sasa ikafika hiyo time yenye hata bado when I was still in campus, ile nikiwa bado like hizi kama tumeenda long holiday, I used to go to Carnival. Ile sasa tukaanza kuzoea na hivyo kidogo kidogo. So within that, after hapo ndo tumemaliza shule and they were like, "Obidan, by this, hebu kama utry hizi mistari zako." Basi ilifika time yenye sasa Churchill Show ilikuwa at peak na ilikuwa time yenye even kupata chance ilikuwa ngumu sana. And that's why wakaanza kulikuwa na Churchill Raw and Show.
Eh, nimekumbuka eh.
Sa Raw ilikuwa ya wale wasi upcoming. Unaona, wale wanaotaka ku practice jokes kwa watu. Unaona? So ukapata tukatry try hapo, tukaanza kwenda auditions. Once in a while nikapatanga show, then aje ile bado pia they need wanataka at least wajue uko consistent.
Nasikia mtu alikuwa anakaa pale kama miezi hivi before we ever see you on TV.
Unaweza kaa hata miaka hujapata hata utoke kwa TV. Ama pia mimi nishatokea kwa TV kama mara mbili tatu.
Wewe ulitokea kwa TV?
Unaona?
Oh.
So what happens there ni ilikuwa ni kama shule, na pale ilikuwa ni like you really had to be, lazima ungekuwa the best, cause pale kuja na character ya Mkalenjin tuko na Chemutai alikuwa she was the best. Ukuja maybe na character kama maybe ya Chokora, kulikuwa na MC Tricky. Ukuje kama Muhindi kulikuwa na, by the way, Tholo Tholo marehemu alianza kama Muhindi. So kulikuwa na Wameru pia, MC Jesse yako, kulikuwa na Jasper. Stories za Tao kulikuwa na kina Ike, yeah, za Wakamba kulikuwa na Chipukizi. Na yani wasee tayari washakuwa tested and approved.
Yes.
Unaona? So pia Churchill pia pale bado pia ni mwanabiashara. Hawezi peleka pale watu alafu unapigia watu dry jokes ama sasa ati watu wa kunywa jokes zako na maji. So ikakuwa ile ndio upate chance ilikuwa very hard. So what we did there ni mimi nasema nili appreciate hiyo process.
Okay. Okay.
Ikafika saa place yenye show haziko sasa, nikaanza pia kuingia party events. Nilikuwa na best yangu anaitwa Maremo, anaitwa Kevo.
Oh.
Yeye alikuwa anatafutanga viti na tent.
Okay.
So Churchill Show ikaenda mahali kama like Mombasa, mimi naenda like one week before.
Wewe Ai.
Broker, naenda collect viti.
Are you serious? Ile wanabiashara sasa, ile iko ndani yako sasa.
Sasa mimi ile ni mimi tayari nishauza jokes. Nishauza, nimeuzia watu watatu hao little scripts. Then hapa pia kuna chance. Naambia msee supplier anapatia kiti na pesa ngapi? Maybe like 50 bob. Unaona? Na nakwambia, "Wewe bro, ndugu yangu, na mimi nikukuletea na 30 bob." Na hakuna mtu atakataa.
Of course.
Na bado anabaki kwa biz. Amesave pesa na amepata vitu na bado amedeliver na bado ako na pesa.
Unajua watu wakiona mtu wa namna hiyo, mtu wa sampuli hiyo where you're a go-getter, mtu ambaye anapenda kutafuta fursa, wajua watu hawapendi mtu kama huyo. Mtu kama huyo watu hawampendi, yani wanamuona alafu pia yani mtiaji, mbona yeye, mbona yeye.
Threat. Yeah.
Did you encounter that even in this whole process?
Yeah, of course when happen. Like for me unakuta hata vitu mingi nimeintroduce sana bedhe kwa show. Bedhe kama kwa YouTube nimeintroduce loyalty test. Before nani, huyu jamaa aliachwa juzi anaitwa nani?
The Pluto.
Pluto before aachwe. Like Oh, aliachwa.
Na uko sure aliachwa?
Unapata we were the first group kufanya loyalty test, ilikuwa inaitwa Thrive 254. Sasa yetu ilikuwa hiyo ya like unatafuta dem akuje kwa room, kuna gari nini, ilikuwa very authentic. But sasa Kenyans wanaongoja wangaza kitu and then they start to copy.
Oh, okay.
So napata ile vibe pia inapotea. So what happens there ni like time ya Churchill hivyo ilifika hapo, tukatry tukafanya biz. With the time tukaanza kupatanga saa platform kidogo kidogo, jokes zikakuja zikamachua. Shida pale Churchill ilikuwa identity.
No, uh-huh.
Hawezi patia watu watatu wenye mimi nilikuja tu na mse tu like mse urban story tu za town.
Wewe ulikuwa umekuja na identity gani kwani?
Mimi sikuwa nakuja, unajua unapata watu walikuwa wanafanya poa na wale watu walikuwa wanafanya jokes za tribe.
Oh, okay.
Mtu kama Smart Joko na Paulo na Mluya. Basi ule mse anakuja na stories za tupige stories za Kayole. Unaona? Haikuwa kitu watu wengi wangerelate. Unaona? So unapata walikuja na hiyo vibe na wase kama kina Butita, that's unakuta mpaka saizi yako kwa game because ni wale wase wanaunda jokes with what ni kitu current. By that time wase walikuwa wanataka zile vitu story vintage.
Yes.
Unaona? So after hapo nikaanza kupata platform nini nini, then corona ikakam. After corona ikakam, then kwa kuwa na lockdown.
Tukakuwa na lockdown.
So after lockdown pia ndo tulikuwa tunapiga show hapa hivi South C, ile ilikuwa ndo our last show. Then after hapo tukakaa kama almost 3 months, 4 months, and then tukapata mdhamini mmoja anaitwa Doro from US.
Akaambia, alikuwa na link up na director wetu mmoja pale Churchill, akasema ni aje, nataka comedians ambao they can be going live kwa nyumba, hata kama ni 1 hour kwa Facebook yake, and then watu wanalipa kutoka majuu. So we did that. Tuko tunaingia pale manzee live, hiyo time hata ring light hakuna. Unajua ring light zimekuja juzi.
Ama umezijua juzi wewe labda.
Ring light zimekuja juzi, vitu kama hizi. So tuko tunaingia tunapiga comedy live kama 1 hour kwa nyumba, then unapata na kutumia kama 5K. 5K hiyo tayari ni rent. Ukiishi mahali kama Pipeline umelipata nyumba miezi 6. Unaona? Ingine unakula faida. So tukapiga piga hapo comedy, comedians wachache. Kutoka hapo vitu zikaanza kwenda poa. Show ilikuwa inaitwa Quarantine Comedy Club. By the way, ukienda pale tu angalia Quarantine Comedy Club. So watu wote wachache tulikujanga hapo. So hapo ndo nilipata chance more ya kuperform. Ndo tukapiga piga comedy sana, nini nini, then ikafika place huyo sponsor wetu akapoteza wazazi wake, so ikakuwa very hard to continue. But sasa by that time tunapiga hiyo Quarantine Comedy Club, mambo ilianza kufunguka. Club zikaanza kurudi. So I went back into clubbing, then Churchill ikapotea mpaka wa leo. So what we did now hapo sasa ndo tukakuja na history ya now like sketches ama hizi content creation.
Hapo ndo by the way hiyo 2020, 2021.
2020, 2021, hapo ndo sasa content creators walikaa, mtu anapika mandazi anakuja, kuna mtu mganga, waganga pia wakaingia TikTok. So kila mtu aliingia kwa space yake ya online.
Nataka tuongee kuhusu wewe TikTok, kwa sababu TikTok ndio mojawapo ya platforms ambazo zimekufanya maarufu wewe. Hata mimi ndo nikuite hapa kwa show ni kwa sababu umekuwa maarufu zaidi. Mume wa wajane, Shosho wa Chira. Hai ndugu yangu, hey, ndugu yangu, hai mimi jamani.
Kunywa maji, kunywa maji.
How did you find yourself on TikTok?
TikTok niliingia so hiyo during hiyo time ya corona. By that time tukiingia TikTok, mtu alituma TikTok iko popular ilikuwa ni Azziad. Na Sasenya saizi kuna madeni sana Nairobi.
Of course, of course. Akona deni lako?
Anadaiwa Kenya mzima, anadaiwa Kenya mzima. Aliacha juzi akidaiwa na watu. Nikamwambia hata atoe paybill tutasaidia, but sijui kama alilipa. So by that time ndo Azziad alifanyanga ile challenge ya Meja Utawezana. And our people, they were like, "Yeah, we love this." So TikTok ikikuja, ilikuwanga TikTok na Viskit. They were two competitive apps.
Ah, yeah, by the way.
Yeah.
Biscuit iliendaga wapi?
Viskit promoters walikula hiyo pesa. Nakumbuka promoters wa Viskit ilikuwa ufanya content unalipa, basi wako wanalipa watu.
Okay.
So watu walikuja wakabweka na Viskit because of unaambia ukipost hivi au unalipwa, but saa wako wanalipanga watu. So Viskit ikapotea hivyo. So TikTok ikabaki ikakuwa strong. So after doing TikTok, tukafanya fanya TikTok, watu wakaanza kupenda TikTok, but TikTok walikuwa wanasema ati ni app ya madem.
True, kwa sababu it was more of a dancing app.
Ilikuwa dancing app, kuna hizo stories sijui za kuweka unaweka uko na sura ya mzungu, uko na sura ya Mkongo.
Kuna challenge moja nakumbuka nilifanya. Ilikuwa tuna this actually my son who introduced me to it. Kulikuwa sijui na mtu ilikuwa na hizo nini zinaitangwa hizo ma faces.
Faces za babu nini nini, hizo ni hizo ma filters nini. So watu wako wanapenda hiyo app sana.
Nini ilikufanya wewe ukuwe famous kwenye TikTok? If you can remember.
Kilituma niko famous sana ni nakumbuka nishaoa manzi wa Kibera. Nishaifanya harusi na manzi wa Kibera.
What? Ule mama Zakber. Ilikuwa of course ilikuwa ni makikikiki nini nini.
So what happened, I used to do my comedies. Skits zangu zilikuwa zinaenda viral, unapata maybe wasome repost kwa status nini nini. Hiyo ilikuwa my first account ambayo ilipotea. Hiyo ilikuwa one of my, hiyo account ni mwamba kushinda vile nishaipoteza demu wangu because ilikuwa my first love. Nilikuwa nimeweka so much creativity. So after kufanya fanya skits nini nini, then tuka grow. By that time pia ndo sorry pia YouTubers wakakam. Hawa like wakina the likes of wakina Eve Mungai, wakina Nicholas Kioko, commentator, hawa wakina Tumbili. Walianza sasa hiyo time ya 2022 hapo. So what they did ni hiyo time ya 2021, 2022, Kenyans walikuwa wameanza kupenda dramas. Unaona? Eric Omondi alikuwa na ile show yake ilikuwa inajiita wedding, wife material.
Ah, yeah, ile akaleta wale mademu wengine.
Madem ni nini. So Kenyans walianza kupenda dramas. So tukasema ni aje TikTok tunapata views but hatuko commercial. Unaona? Like unaweza fanya vitu lakini wewe tu hauko commercial. Unajua like you know, you upost na bloggers, hauko kwa like kwa limelight, people don't discuss you. So hapo hapo ndo game ya bedhe Kenya ilichange sana. Wasanii wakakuja na vipindi mingi nini nini, na hapo ndo pia ikaleta pia another breed ya YouTubers wa like leo Ringtone amenyang'anywa gari, unaenda kusema, unaenda kumhoji na amenyang'anywa gari. Unaona sasa ikakuja ikakuwa vibe. So mimi nikiwa hapo TikTok, by then pia people are not able to go live on TikTok. Live ilikuja I think 2023 hapo.
True. By the way, yeah.
It was only posting.
Now that I remember.
So ungepata hata kama nilikuwa on TikTok, I was on TikTok because of followers wangu walisema niingie, but me I was doing well on YouTube.
Okay.
I was getting more views on YouTube, on Instagram, on Facebook. So time niliingia TikTok, story yangu ilitumeka blow sana ni hiyo time tumefanya hiyo harusi na Manzi wa Kibera from YouTube. So na hiyo time TikTok ilikuwa imeanza kuwa mbamba watu.
Okay.
So hata tukianza kuingianga live, live imeshika 2023 by then. Live ikaanza 2023, 2024 ndo watu wameanza kupenda live. So by then nilikuwa nimefanya story mob, nilikuwa nimefanya a lot of sketches, nini nini. Sasa utapata mtu ako na like a million followers on TikTok but hajulikani.
True. True. Kwa sababu it's unless somebody goes on that particular platform.
Unaona? I watch. But sasa hizi unapata saizi pia ile the blogging, live recording, mambo na live streaming, current event ime happen because of kuingia live. So hata my first account ilikuwa na kama my first account ilikuwa na kama 500K, nilipotea cause niliachana nao because iko inaingia live.
Kwa sababu wana screen record, nini nini wana share.
Cause pia wakati live ililetwa walikuwa na community guidelines ambazo watu wako wamezijua sana.
Oh.
Unaona kama ile maybe ukidrive gari, kama maybe uko live, account inabaniwa.
Tuongee kuhusiana na hizi live huwa mnaenda.
Yeah.
Ni umekuja hapa some, a few hours ago.
Yeah.
You are live throughout.
Yeah.
I'm like, my God, I cannot keep up. Mimi mwenyewe huwa naingia kidogo. I'm like 30 minutes, my God, nimeshachoka akili. I'm like, oh my God, I love you guys, but we siwezi. What is this motivating factor? Huwa ni nini kinakukeep pale live? Wewe mwanzo unaweza enda kwa masaa mangapi per day?
Hata tena si ukikula, eh?
Eh? Ah? Huku ni wapi?
Ukikula, ukifua uko live, ukipika. Basically live ni kama tu like a blogging, but unapatia tu kitu inafanyika. Like nikiwa kwangu, like ni aje guys, is a way of pia maintaining your fan base.
Huwa mnalipwa mkiwa pale live sasa ama ni zile gifts?
Live sasa people that like they gift you. Unaona?
Ah.
Maybe mtu akutumia, maybe utumiwa maembe, maembe ni kama 10 bob, mtu akutumia. Sasa wanatuma ndovu pia, kuna lions. So hizo gift ni though TikTok wanakata kati mapangale ni 50-50.
Oh. Oh.
Ukitumiwa gift ya 30K unatoa 15 15.
Oh, huwa ni kwa mfano zile line unasikianga ni 30K ni unachukua 15 na wao wanachukua.
TikTok wanakata pia ushuru. Pia PayPal wanakata pia ushuru.
Oh.
Unaona? So nakuta like pia kitu ilituma pia live iko interesting ni hiyo mambo na gifts. After wali introduce gift now, watu wakaanza kwenda more live. Like unaenda pale wasa wanakugift nini nini. Then pia like another thing of going live pia as a business person. You see, like I can come into your shop na nikwambie like ni aje, naweza kuja hapa sasa tuingie hapa Agile na nikute niambie tu tuko hapa Agile, these are the rooms, direct marketing. So live streaming ilikuwa poa sana, and then now through live watu wakaanza kuleta now sasa their reality. Like naweza enda mahali nione kitu inafanyika sasa hizi, maybe unapata mtu ameshikwa na bibi ya mtu unaingia live. Unaona? Umeenda mahali umepata maybe kuna event, kuna concerts, mtu ako na shida anaingia pale live anajieleza. But now pale hivyo sasa shida ya live ni kubuild hiyo, like msee mbona aingie tu kwa TikTok asearch OBIDAN Dela iko wapi leo anafanya nini. So you have to build that your audience. Unaona kama sasa wewe saizi utakuta maybe umeingia live uko na watu wawili wanakuona na mtu mmoja mtoto wako ama jirani yako. Unaona? So unakuta huwezi kuwa na ile motivation ya kwenda live, ati unakuta maybe unaambia tu eh?
Mtu kama nani? Si mimi huyo.
Unasumbua majirani, hey, tap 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 the screen, hey, follow na uko na mtu mmoja. Kuna watu wanapiganga pia watu kelele na hizo live.
OBIDAN, umezoa umaarufu mkubwa zaidi.
Yeah.
Was it last year or last year but one, wakati ambapo tumempoteza Brian Chira?
Yeah.
Pale ndio umezoa umaarufu mkubwa kwa sababu ulitutengezea mazingira. I don't know if this is true, you'll tell us today on this Queen's Podcast. Kutengezea mazingira kwamba wewe unamdate na umempenda Shosho ya Chira. Nataka unieleze leo what has been going on there. My goodness. Mwanzo hata acha nikuangalie sasa vizuri, tuelezane vizuri. Unafanya nini na Shosho wewe? Guy.
Shosho Chira ni best friend wangu.
Best friend. Wacha.
Ni best friend. So mimi simuiti Shosho, mimi namuitanga Esther, Essie the bad girl. Na naambia watu unajua ule si mzee. Unajua ule ni mtu alizaliwa kitambo.
Kumbe Shosho ya Chira ni mseko wangu. You know my name is Esther.
Unaitwanga Esther?
Mimi ni Esther mimi.
Essie the bad girl. Hey.
Kinyang'anyiro.
Sasa hapa sasa niko na ma Essie wawili. Niko na Essie wa Kiambu na Ukambani.
Ngoja.
Mmoja ako na shida ya maji, mwingine hajui kutumia maji vizuri.
Let's take it back. Ulikuwa unamfahamu Shosho wa Chira?
Ah, sikuwa namjua ule dem. What happened ni like after Chira amepass na maybe getting back then to Chira.
Yes.
So na Chira all the way pia ni story tu ya from TikTok.
Of course.
So when I was in TikTok, nilitafuta live imekam. Hiyo time hata stories za hakuna kufanya stand up comedy, so I went back into DJing more. So by the time I used to work na watu wa Quiver walikuwa na club zao za Rongai kama pale Baileys, Rimpa Green. So mi nilikuja nikaongeza more energy into comedy 'cause DJing ungeenda maybe kama ni weekends, unaona? So after TikTok imekaa ikaanza kubambanga watu, like umeona TikTok, like huyu amefanya kitu, because TikTok ilipatia wasee equal platform. Hata kama uko unajulikana, you can do something na inaenda viral. Unaona? So watu walienda back on TikTok and IG ilikuwa mababi, but watu wengi walihamia, hata wale walio Facebook wakaingia TikTok. Wale madiehard wa Facebook pia wakaona, hey, bedhi hapa itabidi tutoke hapa. Hata those group of women ambao wako Europe, unaona? Hao watu walitoka wengi ni from Facebook. You see these women from Europe ambao wako very vocal in
Wale huwa tunaona wanateta huko.
Ni watu walikuwa Facebook.
By the way, it's true. It's true.
So walitoka from Facebook, kulikuwa na group ilikuwa inajiita kama maybe Kilimani Moms, kulikuwa na Globe, walitoka wakarudi TikTok. So game ili change on TikTok. And maybe mimi sina wivu, naweza sema acha nitaje hapa. Nyako pia alileta vibe on TikTok.
Of course, of course.
So time Nyako alianza kuingia live, watu wakaanza kupenda, like wanakuja pale wanasikiza 'cause alikuwa Facebook akatoka akakuja huko. So wale watu walikuwa wanasema, hii, ni kama sasa maybe umezoea kuishi maybe bed sitter, alafu mtu akwambia sasa ati ya 100 nyumba 3 bedroom Kilimani, utakuwa suffocated. Unaona? So watu wengi wako wamependa bado hiyo story na TikTok, wako wana believe. So eventually after live zimeanza kukam, watu wakaanza kupenda sasa story zao za Facebook on TikTok.
On TikTok, where now they could be heard.
So ukisikia mahali unaitwa ati unasemekana ulikoni watu ukachangishwa na ilikuwa uongo, so you had to go back ujitetee on live. Kwa shida moja na Facebook live yao ilikuwa ni unless wewe kama like a group admin, wewe mwenyewe kama host unaweza ingia sana sana.
Na kama umeibiwa bwana sijui amefanya what what.
So unaona? And then even in terms of even like setup ya Facebook, haina ile vibe kama ya TikTok, like unaweza pandisha guest nini nini, na ukiingia live ni wewe peke yako, ile kuweka multi guest ikukua.
Oh, of course, Ah, yes.
So I think Wachina walikaa chini wakasoma huu Mark Zuckerberg wakaona hapa, because unakuta zile weakness za Facebook walikuja waka make it better on TikTok.
On TikTok.
And then apart from that wakaleta sasa stories za gift. So TikTok yako interesting. So the moment unaenda pale uko na like 10 people, 10K people wana quote, people they'll gift a lot because of kama maybe when you are a good storyteller, hata kama unawapea stories za uongo, it's like wanakulipa.
Na sasa ni kama unataka kuanza kunipa stories za uongo. Turudi kwa Esther.
Anakurudisha hapo.
Nataka nirudishe hapo kwa sababu hapo ndo hapo ndo mwananchi anataka kujua.
Sasa what happens live, nataka kuleta kwa live. Najua kuna watu wenyewe pata chance ya kusikiza vitu kama hizi.
Yes.
Unaona, you don't know TikTok ilikuja wapi step by step. So now I want to link you vile nilikuja nikajua Chira. So nikiwa TikTok, nikasema hii live yangu naingia najiona mimi na jirani. Sasa itakuwaje tu watu waanze. Unapata views, videos unapata hata maybe like 1 million views, but ukienda live una watu.
True.
Unaona? Because hiyo live ilikuwa popular. So I had to come up with something yenye watu watakuja live waone. So mimi nikaanza kujanga tu na mavipindi zangu. Nakumbuka kuna moja ilikimbia sana yenye ilituma kwa popular on TikTok ni kwa dem alikuwa tu demu wa Kevo.
Ilikuwa gani hiyo?
Demu wa Kevo ni demu mwenye alikuja kwa mlango akalia, alipata viatu za demu kwa mlango akaanza kulia. Yenye hadi Priscilla Imani, she had to come to interact. So dem alikuja sleepover bila kusema, akapata kuna viatu za dem kwa mlango, dem akaanza hapo ilikuwa kwangu.
Ah, nakumbuka hiyo story. Ah, nimekumbuka hiyo story. Ilikuwa ni wewe? Ah, na ilikuwa ni ukweli ama? Aina.
Sasa demu wa Kevo ndo it was the biggest story on TikTok yenye sema ilituma watu wakapenda live.
Ilikuwa kipindi rare ama ilikuwa kitu ya kweli? Ama ilikuwa mix?
So demu wa Kevo ilikuwa tu ilikuwa reality.
Wacha.
Yeah, so kitu ikakuwa interesting now ni okay, huyu dem amekuja hapo, Kevo afungue mlango, Obidan ni neighbor, na huyu dem anaenda Thika. Thika sasa hakuna gari za kwenda Thika usiku, na hana pesa ya Uber. So nikamwambia kuja alale kwangu, unaona, alafu aende asubuhi. So hiyo time
Ati, hebu niambie tu tena. Kwa sababu hawezi enda kwake kwao ocha ni usiku, wewe ukaamua kumhost.
ni usiku. Nikaamua kumhost tu, nikamwambia tu Wakenya tu dem kama dada yangu, juu ningesema vibaya enda kuliwa na mosquito kwa maybe auliwe, na ningekaa hapo mimi naweza mhost.
Yaani ile tu kiroho safi yani, unanielewa?
Unajua sasa nikamwambia watu ni aje tu dem tu alale. Unaona, alafu tu aende asubuhi. So watu wakasema hapana, hii kitu ikaleta mjadala sana pale. Juu saa Kevo ikakuwa ni Kevo kwa demu mwingine. Mimi hata nikiwa na demu wake itakuwa ni dhambi. Unaona? Tukasema tu apumzike hiyo usiku, Kevo akifungua mlango achukue vitu zake aende.
Hey. Apumzike.
Sasa ikafika hapo sasa watu wakaanza kupenda hiyo live because wanataka kuona huyu dem amelalaje, ameamkaje.
Na wewe ulikuwa pale kuwahabarisha.
Mimi nilikuwa pale tu kuwahabarisha. Sasa ikaenda up dem ako kwangu. So watu pia Wakenya sasa wakajaa. Unaona?
Ngoja, this is a real story. It was a real story.
Real story, yeah. Anaitwa Wangi.
So sasa know that you're here, unaweza tueleza kuliendeleaje sasa vile ulivyomchukua?
So kutoka hapo dem akaka kwangu sasa.
Sasa baada ya umemwokoa, unajua ulimwokoa.
Nimeokoa, eh. So ile akasema acha akae 2 days wa solve. Kevo na akafika place akatoka hiyo siku asubuhi akafunga nyumba.
Muda wote lakini ako kwako.
Alala kwangu sasa udem sasa anapika, anafuata, hata anapaka nyumba rangi nini nini. Akaanza kujikeep keep busy. Unajua sasa tukasema hiyo tu ni kama part of therapy. Alikuwa anaanza kupika pale. Sasa watu walikuwa wanapenda hiyo live. Ameamkaje, alikuwa anaitwa Wange. Ameamkaje kwenda kumbaia nguo nini nini. Sasa live iko inajanga watu sasa.
Anaishi kwako muda.
Anaishi kwangu sasa ile therapy.
Alikuwa anaishi kwako kivipi?
Kama tu mi Good Samaritan tu ile. Unajua sasa ni Good Samaritan. Sasa na ile pia alikuwa anangoja pia wa solve na Kevo story yao ndio achukue vitu zake aende.
Na Kevo alikuwa tu comfortable demu akiishi kwako.
Sasa Kevo pia alikuwa ameshachoma tayari.
Oh, sawa.
Juu Kevo pia kuna story yake ashakula pia bubu kwa plot. Kevo mambo yake ilikuwa mingi. So dem alikuwa na vitu mingi za Kevo. So what happens after hiyo kuwa nayo therapy, now Chira akakam hizo time akaanzanga TikTok.
We.
So Chira used to come to watch hizo story kwa platform yangu. Unaona? Sa story na Chira na Sofia, Sofia ni Tizian. Alikuwa anaitwa Sofia TikTok. So what happened ni kukafika place watu washajua OBIDAN Dela anapeanga watu therapy. So mimi nilikuwa therapist. Mimi nilianza live yangu kama therapist. Sasa ikafika mahali yule ukiachwa na bwana wako na kuja kuomba mawaidha kwangu juu vile mwana nimetake dem wa Kevo. So watu wakaanza pale kuja kuomba usia usia, mtu akiwa na issue ya relationship they used to come to Obidan. Sasa hapo hivyo ndo wakati Chira alikuwa shida na Tizian kuhusu dem fulani. So wakaletanga hiyo issue kwa platform yangu. That's how I happened to know Chira. Chira alikuwa follower wangu. Unaona? So nakumbuka kulikuwa na claim ni ati Chira amenyang'anya Tizian dem. Unaona?
Nakumbuka hiyo story, nakumbuka hiyo story.
Sasa no dem akakujanga all the way from Nakuru to Nairobi akakujanga kwangu for therapy. Unaona?
Oh, una host tu we madem for therapy. By the way, na ule wa Kevo alienda wapi? Unajua tusirushe story, tusifanye story zikose kujua ukweli.
Au demu wa Kevo. Demu wa Kevo aliongoja aka fall in love. Sasa mimi niko hapa inakuwa mbaya juu niko alinipenda ikafika place aka fall in love na mimi niko na sitaweza sasa.
Oh, alikupenda. Na wewe ulikuwa hujampenda. Unajua wewe unaishi.
Yaani ile sana vile sasa ukijua penye Mluya ashaingia pia hapo unajua pia ni ngumu. Unajua Kevo pia alikuwa Mluya. Sasa hapo mimi nikasema hapo, hapo siwezi bane. So mimi nikaacha tu Wange akamaliziwa, akakuwa poa nini nini, akakuwa stable, tukamtafutianga job, akaanza maisha yake.
Aya, huyu dem mwingine ambaye amekuja
Sasa demu wa pili hiyo story ya hata I still have the videos by the way, naona nilikuwa nimepost kwa account yangu ya kitambo.
ya
So dem akakuja nile like kuna shida ya yeye anapenda, alikuwa anapenda Tizian na feel Chira amemharibia kwa Tizian. Because by that time no Tizian alikuwa amekuja kama watu walikuwa wanasema ati he is the most handsome Nduthi man. Alianza kama msee wa Nduthi.
Na hata nilimhost kwenye redio, nakumbuka nilimhost kwenye redio Maisha.
Hiyo time alikuwa anasema yeye ndo the most handsome Nduthi guy. So wakakuja hapo kwangu, dem akakuja kuomba therapy ile tu amesema sasa ni Obidan nikae nini na nini tufanye hii kesi. So by that time Chira akakuja pia kujidefend. So sasa hizi hata stories zinafanya hizi za TikTok hizi za kesi court hizi mtu mimi nilifanya like 4 years ago. Unaona? Mimi nilikuwa nishaona ahead.
Ulikuwa umeshaona mbele.
Mbele hizo zilikuwa content zangu za kitambo. Sasa tunakuta saizi watu wengi TikTok hawana ile originality of what they do. They copy vitu za kitambo. So tukafanya kesi na ODM na Chira nini nini, dem akakam,
Bado anaishi kwako?
alikuwa kwangu kaa siku 2 hivi. Anapikiwa tu nini nini, anakula popcorns kwa wingi.
Like you host them kabisa, hao wanaishi kwako. Like si saa zile wakati mna film.
Wanakaa unajua ilikuwa fun cause ataamuka apike, aoshe vyombo nini nini.
Kwani nyumba yako ni kubwa aje?
Eh? Mimi nimeishi na Steve Simple Boy. Ajua mimi story yangu ni mrefu.
Jamani, jamani, una nyumba kubwa kabisa.
Nimeishi hadi pia na Dragon. Nimekaa pia na Dragon. So Chira hiyo time, this is how, but watu wengi wajuangi nilijuana na Chira aje. This is the first time hata naambia watu vile nilibond na Chira. So Chira was like, tukafanya show nini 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 nini, show ikaua. Chira zile akakuja zile pale na zile matusi zake nini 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 nini. Tizian was there nini nini. And then Chira after vile tumemaliza hiyo live ya kufanya hiyo kesi nini ilifanyika nini nini. Jodem alienda kwa Tizian akamfukuza, akamvunja ring light. You know the first time ring light ilikuwa zimekam. A ring light ilikuwa 15K hiyo time ikiingia. So Tizian alivunjanga ring light ya dem. So ikakuwa ni kesi kubwa sana. Unajua 15,000 mtu wa nduthi. Hiyo sijui amebeba trip kutoka Nakuru mpaka Mombasa mara 6. Ndio mtu wa nduthi auze 15K. Hiyo umebeba 50 50 mpaka usave uunde 15K.
So Tiza alikuwa amekasirika sana dem sana. So after tumefanya hiyo kesi, hiyo video zilitrending sana sana sana.
Yes.
So and then Chira akanipigia, "Obida, ni aje bro, manze kuna vile live yako si ni vibe. So hii story tutaendeleza aje?" Juu tulipiga ina baka akasema akaona bedhe pia anaongeza followers, yeye pia alikuwa na vibe yake, alafu akawa na platform ya watu walikuwa wanamuelewa. So akaanza kuja kwa platform yangu sana na sana. Anakaa, tunasema story imefikia wapi, anajieleza ni nini ni nini, anafungua live yake naenda nini nini.
Oh. So mka interact kwa wingi.
Tukainteract naye kwa wingi. So pia akapanga pia akakujanga Nairobi, akasakasa like akaona like by that time I was doing well in this comedy, hizi funny funny clips. But now comedy yangu ingenipatia viewership ya live. Live sizileta comedy like tunaingia hivi live nasema comedy. Utaka wazimu. So live you have to come with a different vibe yenye watu wanaweza sikiza. Unaona?
Vipindi reni ni nini?
Hizo ndo watu wanapenda sana kusikia na udaku.
Sasa hii story ya Shosho wa Chira.
Yeah.
'Cause nimekuangalia, nimekuwa nikikufuatilia na kuangalia hata leo I'm not getting it. What has been going on? Mko kwenye mapenzi ya kweli ama ni kipindi tu ya
Mapenzi iko. Juu hii mapenzi ilianza sana wakati wenye sana Chira amekuja kwa maisha yangu. Hata nilikuwa naelekea hapo. Chira amekuja kwa life yangu, we are friends, ameinteract pia na kina Manzi wa Meru, Manzi wa Mombasa. Anao pia nilikuwa nimeshawajua way back before TikTok cause nilikuwa nimefanya show yangu after nime break up na Manzi wa Kibera. Nilikuwa nimefanyanga show yangu inaitwa Wedding.
Kwani ulimdate ukweli Manzi wa Kibera?
Eh, tuliachana after 2 weeks. But dem analamba ukuta usiku, sana kusodema anaweka soda kwa thermos. So vitu kama hizo zilinistua, alimeza pete. So mimi nikakuta like after tumeachana na Manzi wa Kibera, nikafanya show yangu inaitwa Wedding Gown Challenge, ile like I'm looking for a wife.
Oh yeah, that one I remember.
Unaona? So by that time ndo watu wakataka kukua pia manzi wa. Ndapo ndo story ya mamanzi. Mimi by then nilianzisha story za mamanzi. So nilifanyanga show yangu ya kutafuta bibi. Nikasema nataka manzi ametoka Mombasa, nataka manzi ametoka Meru, nataka manzi ametoka Nairobi. Ndio hapo sasa story za mamanzi wakaanza. So wenye tuliget along during that show, ingawa ikuisha. But I want to do that show saizi vile tena show ameniwacha. I want to know to look for a wife. So kwa hiyo interaction nikabond more na nani, kuna huyu anaitwa Manzi wa Mombasa, sasa amezaa mtoto anaitwa Chira. By then alikuwa na mtoto anaitwa Brian Chira.
Nimemwona.
Then huyu anaitwa Jude Magambo. Najua yeye alikuwa controversial because mnajua gender yake.
Huyu wa Mombasa huyu.
Ah, Manzi wa Meru pia huyu Jude Magambo. Kuna anaitwa Manzi wa
Oh, Manzi wa Meru huyu, oh.
Manzi wa Meru huyo.
Jamaa yule.
Eh, huyo jamaa yule. So hiyo time pia after nimejuana na Chira pia wakakuja wakakuwa pia marafiki na Chira. So tukapanga tukuja Nairobi tufanye tuendelee na hiyo story yetu ya hiyo wedding gown.
Wajua kuna watu wanasemaga wewe ulichukulia tu advantage Shosho wa Chira because they don't know that you had a relationship.
Ah, no, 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 no. They don't know I had a relationship of Chira hata before hata kuje. So hiyo wakati after hapo Chira naye akafika na ile fame, akataka ile sana kujulikana. Hapo sana akakuja saka leta sasa stories za Azziad online. So hapo alikuja akasema Azziad sijui ako na video zake akikulana sijui na nani na nani na nani na nani, akaingia live akamtukana Azziad, Chira akashikwa. Unaona?
Anakukumbuka kule ulienda kotini wewe. Ulienda kotini.
Nilikuwa kotini hata sasa before kotini nao Chira wakati ameshikwa alichukuliwa pale alikuwa Kabarak University. Akachukuliwa pale Kabarak akaletwa Nairobi. But now before then Chira kuja tena block tulituma pia julikane pia ni ile alifanya story yake, alikuwa eyewitness kwa ajali ilikuwa imefanyika pale Ngata.
Eh, ile ndio ilimtoa ile.
So pia ndio video pia ilikuwa imemtoa zaidi. So now then coming na history pia tena ya Azziad pia ilikuja ika blow. Because Azziad, kumbuka, alikuwa ashaunda profile.
True.
Azziad, she was big, she was one, yeye ndiye alikuwa kama mwenye TikTok in Kenya, unaona? So Chira kuja kumtukana ile kusema vitu zake ni nini, it was a very big case on TikTok. Unaona? So by that time pia watu wameanza kupenda live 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 live, unaona? So vile Chira alishikwa nikapigwa na wao akina Manzo Mombasa na Juda akasema ObidanDela niaje? Ah, by the way Chira ni kama ameshikwa na Chira ni orphan na hataki kuambia shosho wake kwamba ameshikwa itampatia stress.
Ah, nimekuona, ehe.
So ndo tukapanga sasa vile amepelekwa, ameletwa pale nini, alikuwa ameshikwa usiku akapelekwa pale Wilson Airport. Then tukiamkia hiyo asubuhi sasa ndo nikapigiwa na wao. But at least mimi tayari I had a big platform na nilikuwa at least poor financially. Unaona, hata kama ni ile movement ni nini kuzunguka hata so akaniambia, "Obidan, tutafanyaje?" So what I did ni nikampigia simu yake kwa anachukua. So tukaenda kwanza Wilson tukamkosa. Tukakimbia tukaenda JKIA, alikuwa amepelekwa JKIA. So we were trying to ask what happened to Chira, ama is there any way maybe ataachiliwa, maybe kama if they'll need cash bail ama bond. So.
So nakumbuka hiyo time Chira pia mnajua alikuwa ugonjwa wake alikuwa plus plus, so pia hakuwa na dawa zake za kumeza.
Nakumbuka hiyo story vizuri sana.
So we had to organize vile dawa ingetoka Nakuru pia iletwe.
Muda wote huo hujaongea na Shosho.
Shosho bado hata mimi hata sikuwa namjua. Unaona? Juu Chira hakuwa anataka watu wajue Chira hakuwa na wazazi. Unaona? But now later on kuna story pia baba yake ako
Hiyo iliibuka after mazishi.
after mazishi. So now mtu alikuwa kama mama yake alikuwa ni shosho wake now huyu Esther. Unaona? So Chira after ameshikwa tukakuwa na like we tried to talk with Azziad, pull up the case, akasema atamsamea bora tuafanya public apology.
Apology.
Then tukafika place hiyo sasa ni Friday ameshikwa, Saturday tukatry ku call shots. Mimi sasa nikaingia live nikaambia tu niaje, we are trying to do this and this, but watu walikuwa wamekasirika sana na Chira because it was the first time mtu ameingia live akakuwa vulgar.
Yeah.
And you know like ukitukana mwanamke mmoja ni kama umetukana wanawake wote. Unaona, that's why mimi hata mimi like if I have issues with women I don't insult. Because ndakutukana wewe kimaumbile, but pia kuna wanawake wengi sana wenye kuna the same kind of physical look. So mimi hata mimi vitu mingi wana avoid, I just go silent because I have so much to lose.
Okay.
So Chira wanawake wengi wakupenda, but mimi nikakuja na vibe ya like huyu jamaa anataka second chance nini nini, tumsamee, let's try and see how we can help. Tukaanza live nini nini. So with time nikachange vibe ya watu. So but wengi ni wenye wako walikuwa wanataka Chira bedhe afungwe. So tukaona ni aje, imefika Sunday, Azziad ni kama anatudanganya, akatuambia ati acha tuende na Monday kotini, Chira aende aombe msamaha mbele ya koti. Na mimi nikajua hii msamaha mbele ya koti ni mtego. Jua jaji atasema huko umefanya hivi na hivi na hivi, lakini umesamehewa, lakini ili uwe funzo kwa wengine miaka 2. Unaona? So tuko napo ni mtego because Azziad alikuwa amedanganya Chira that aende pale kotini aombe msamaha mbele ya koti atasamehewa. Tuko na hii hapana. Juu saizi hata ukipatikana like kuna makosa you're not supposed to like ufai kusema like wewe ni innocent, unasema tu you are not guilty. So tukapanga hapo, tukatafuta lawyer. I had to look for, tukatafuta lawyer, lawyer akalipwa, tukalipa lawyer, tukaingia live.
Mnachangisha tu pale TikTok na
Tuko tushajipanga pia kadhaa pia. So watu wakasema OBIDAN Dela, no, what if mkienda maybe kotini, maybe aitishwe cash bail ya 1 million, mtu atoa pesa wapi? So nikamwambia watu ni aje wale wasenye tunapenda Chira maybe amekosea. Nikaleta ile story ya Chira, hiyo ni offer na maybe hajagrow na ile upendo wa wazazi. The guy pia tunajua status yake, maybe nikafeel ni kama like ana reason ya kuishi kwa hii life. Hauna wazazi, tayari wewe ni mgonjwa, una feel kesho utakuwa. So mtu kama hiyo tusipomshow love, watu wakasema by the way una make sense Obidan nini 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 nini, and that's what tulibona Chira sana. So tukaenda kotini tukapata cash bail. Unaona?
Hapa tunaelekea kwa story ya Shosho pale
Tunaelekea kwa Shosho sasa. So all this time Shosho Chira ajui Shosho Chira ameshikwa. Ajui kitu ina happen. Ni anapiga simu Chira alikuwa anachukua nini nini nini. Shosho akajua Chira ameshikwa. Shosho alikuja kujua Chira ameshikwa after tumemtoa.
Ndio sasa alimpigia simu akamwambia mwenyewe.
Ni aje Shosho umekuwa ukinipigia simu nini nini? Ananiambia Obidan, by the way, in case hata mtu akupigie simu ama usikapigie shosho yangu mwambie, juu alimwambia shosho yake ndo kama amemlea kama mama yake.
Oh.
Shosho yake amekaa na yeye tangu akuwe 4 years ama 3. So alikuwa very personal.
Oh.
It was a very personal issue.
Okay. Na alikuwa anamprotect.
So akaniambia Obidan, no matter what, hata kama mtatafuta pesa, ni ilifika place yenyewe. I remember nilikuwa nimemsainia vitu zake za kotini. Vitu kama hizo ndo cash bail itoke, maybe ile like a next of kin. Ile in case Chira akose kwenda kotini ama atoroke na nani mwenye atakuwa accountable.
Ukawa umejiweka pale.
So me I had to use my parents details kama shamba nini na nini.
Are you serious?
Koti pale si mchezo. Mnaishi wapi? Kwenye mko na mlango ngapi? Unakaa mnamkanga saa ngapi? Hizo vitu lazima uandikie pale hivyo koti. In case utoroke unafaa wajua watakupata wapi. So tukauliza watu nani atafanya? Chira akasema Obidan wewe shughulika manze, but usikapige shosho yangu mwambie alete ID zake kama vitu zake. So I had to use my vitu kama familia yangu.
Oh.
Sasa nikasema mimi ni cousin kwake.
Okay.
Unaona?
Okay.
Ndo tumsign, ndo tu avoid kuleta shosho kwa hizi story. So tukashughulika, then akatoka, and then people they were like ikakuja ikakuwa very big story.
Nimeelewa mapenzi pale ilitoka.
I did interview with Andrew Kibe. Then after Andrew Kibe tukasema vile Chira alishikwa, the report nini. By that time Andrew Kibe alikuwa big.
Alafu
By that time ndo Chira akatoka pia akafanya pale interview kwa Andrew Kibe pia tena akablow, then akaanza ma interview Kiss wapi nini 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 nini.
ngoja nikuulize. Hiyo story yote naipata na watu na I'm so sure wanaipata na wamekuwa wakifuatilia. Swali langu ni moja. Ni kiki ama ni ukweli ile mapenzi umekuwa ukituonesha pale kwa mtandao?
Kwa shosho hapo.
Katika maneno mafupi sana.
So what happened? What happened now?
Unanipatia story nyingine hapa.
Nataka nikufikisha kwa shosho.
Unajua hii by this day ifanyie hizi vitu, ndio maana sijaambia mtu.
Maanake tunataka kujua, maanake mimi kuna watu wanasema huyu ana take advantage Shosho.
Shosho what happened? Shosho what happened? Shosho after alikuja kusikia kuna kijana anaitwa Obidan alishughulikia Chira hapo. Shosho alisema hajaona mtu kama huyo. Because we have never called her for any money support.
Oh.
We have hatukumpea stress and she was like, "Obidan manze, like tulifanyanga Chira, mimi mwenyewe mimi ndakubariki." Hata akakuwa like, ah, alikuwa amefurahia sana sana sana. Hajapata kitu kama hiyo. Then pia ikafika wakati Chira after ametoka tena jela akarudi back kunywa pombe. Sasa ikafika place pia maybe ana miss kwenda kotini, have to be called. Hata there's a time pia tulikuwa tuko summoned. So tukaanza hapo, tukaendaenda hivyo until Chira akakuja akapass hivyo. After kupass and then pia nao Shosho pia, that's now when tukaanza sasa kuinteract more, because after amepass akaenda ile stories za bedhe, what happened to kotini, nini nini, simu zake ziko wapi. So tukasema niaje, maybe sana after the burial, that's now we'll go back and try to clear and get some things for Chira, kama place anaishi kwa nyumba, because mimi nilikuwa nikijua vitu kama hizo.
Kwa sababu ni hapo pia tulianza kukusikia sana ukihusishwa, na ikawa kuna ile story ya kwamba ulikuwa baadhi ya watu ambao wanakula pesa zile za Shosho.
Yeah. So Chira after amefariki, what was going on?
What was going on there?
I was the first person to bring Shosho kwa TikTok. Na alikuja nini, so after matanga, by that, in fact tunafanya anniversary ya Chira next month, tarehe 16.
No, it was he passed on last year. Passed last year March.
Last year March date 16, by that tuko almost kufanya anniversary yake.
Huh?
So now Shosho then akakuja story na okay Obidan, tukaanza kwenda Kibera, tukaanza kwenda DCI, tukaanza kuzunguka kufuatilia hizo kesi. And I'll tell you one thing by the guys, Chira alikuwa ende afungwe, alikuwa afungwe for almost 2 years. Alipatikana alikuwa kuna makosa na ni kama sijui alikuwa amesense ama sijui nini ilifanyika. Chira alikuwa na makosa na alikuwa alipe fine ya kama 3 million kwa hiyo mambo na cyberbullying. So after Chira amepass ndo tukaanza nao kushughulika like nyumba zake vitu ziko wapi. Shosho she was like, now call Obidan, ulikuwa naye kesi kotini, simu zake ziko wapi, ziko zimechukuliwa. So now that's the time that I had to sacrifice my time now kuanza kushughulika story za Chira more sana. That time I used to, nilikuwa nashinda Shosho sana because of kwenda kuclear vitu, enda DCI, enda sijui enda Kibera, enda Wilson, no, sana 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 sana, unaona.
Mkawa mnazunguka na yeye.
So eventually tukaclear clear vitu. Then now after hiyo time pia ndo story za pesa zikakuja, akasema pesa zake zinakuliwa na wale ambao walimsaidia kuchanga. Akakuja pale nao walileta issue kwa platform yangu on TikTok, like, ObidanDela nianze nashukuru, alikuja kuambia watu vote of thanks, because kwa the other platform hakupatiwa chance ya kuongea. So akasema, ObidanDela nianze, mimi I want to talk to people, niwaambie asante. Sio ile harakati ya kusema asante, ndo akasema lakini pia mjue mliniachia madeni. So and the people, they were like, madeni gani na mazishi lilipiwa kila kitu?
Si ndio?
Mi naambiwa like leo mtu wa basi hajalipwa, mtu alichimba shimo hajalipwa, mara leo mtu wa mpishi sijui mtu mara kamera iliibiwa anafaa kulipwa. So zile pesa ambazo alikuwa amechangiwa, alikuwa na ile hasira ya kama mnanichangia lakini bado mnachukua huko nje watu wanajua deni zimelipwa, but now how comes now you come now behind the tent kusema nilipie nilipie hizi na hizi na hizi, unaona? And that's now when people kaanza kusema like, oh, she's greedy, amechangiwa pesa, she doesn't appreciate. But her concern ni kama saizi wewe nimekupatia hii 1 million mbele ya watu nimekuchangia, and then narudi nyuma nakwambia mwende manze, hebu nipige 50K nipige. So nafaa
Oh, hizo stories zilikuwa za kweli? Nasikia kuna watu wamenunua masimu nini.
Masimu, magari, nini nini. So pia Shosho,
Ni ukweli? Wajua sasa uko karibu na Shosho, unaweza kutuambia pia.
According to her, According to her alisema like pesa kuna vile zilikuwa zinatolewa na hakuwa anafurahia.
According to her.
Unaona? So tukaanza story na tena Hakuna hata siku moja Shosho amenipea shilingi.
We hakukupatia pesa yoyote?
For the first 5 months nimezunguka na Shosho, I've been using my own means of transport, nimekuwa nikijifuelia.
Kweli?
There's no single point amemwambia Bidani haja hata ati nikubariki. Yaani upatianga tu uji. Anapikanga uji kama 20 liters, ukienda pale wanakupea uji. Anapenda namuulizanga hii uji, hii uji napenda, hii uji, hii uji napenda. Anapenda uji sana. Hata juzi, hii ni watu wengi wanajua hii, nikienda kwa Obidan uji 20 liters.
So wewe hukupewa hukukula pesa yoyote?
Ah, mi hiyo sikuwa na hiyo interaction yake. Sasa hiyo time pia nao nyumba imekam like sorry na amepiga pale kelele, finally pesa zimekuwa hand over kwake.
Oh, okay.
Juu the plan with the other team ilikuwa hii pesa imechangwa, walikuwa wanataka ndo wafanyaji pia kubuy shamba na kujenga. So na ni kama Shosho akupenda. So Shosho idea yake ilikuwa ni yeye apatiwe pesa yake, ule mtu wa Mlima apewe pesa yake, ajipange na vitu zake peke yake. So after kukuwa handed over, watoto wa TikTok ni kama walikuwa wamemgeuka. So I was the only person ambaye nilisoma na Shosho.
Hizo Ni vile nilijua Chira, I was doing this for Chira.
Na ni nini ilikuwa inakufanya usimame na yeye? Oh, okay.
Because Chira alikuwa amependa shosho wake sana.
Kwa sababu wengi hiyo part ndo hawajaielewa.
Yeah.
Yaani ni nini hii? What is this motivating factor?
I did that because of Chira, ile respect ya Chira. Nikamwambia shosho pia at the end of the day, hata kama Chira hayuko, we need to respect her.
Okay.
Naona she's maybe ni mtu maybe hajazoea ku appreciate, maybe ni mtu ambaye huwa anageuka watu, but because heshima Chira, acha tu apatiwe pesa zake, ajipange what. Kwa Chira alikuwa anatuambia, hata alikuwa anaambianga watu like dream yake tu ni shosho yake apate mahali pa kuishi. That was the dream ya Chira.
Alikuwa anasema.
So shosho ikafika place nyumba ikafunguliwa, tukafungua. So within that time, almost 5 months, nilikuwa after one week, wiki izisha kama tujapatana. Ni mara ni kesi, kama si kesi, mara ni story za the younger cousin to Chira anaitwa Ryan. Maybe ako na birthdays, wako na event home ni nini. Sasa nikakuwa rafiki yake wa karibu sana. Because alikuwa na feel ile connection ya juu pia huko home pia alikuwa anasikizana na watu. Maybe alikuwa na issues pia na family members. Sasa alikuwa tu mtu mwenye ameishi na loneliness.
Sasa swali kubwa ni mapenzi ama ni kusaidiana?
Mapenzi tunajua unafanya out of love.
Mapenzi yapi?
Eh?
Unajua kuna mapenzi, hata mimi napenda shosho yangu, babu, nini. Ni mapenzi gani haya kati yako na Shosho wa Chira?
So hii mapenzi ya Shosho Chira, nilisema pia Yeah, she deserves to be loved.
Maana nilikuwa umemleta mpaka hapa Argyle Hotel.
Eh? She deserves to be loved na hajapata hii mapenzi. Hata kumleta hapa hivi Argyle Hotel afanye hiyo Valentine ilikuwa ni surprise sana. Na hajaibaiwa nguo.
You love her as a grandmother or as a woman?
You know one thing about Valentine, Valentine ni Valentine, wale ambao mmesoma kidogo, Valentine si inamaanisha like lazima upende mtu mnadate mwenye Valentine. Valentine, you can surprise your parent.
Oh.
It's a month of love.
Oh.
You can show love to your dog.
Okay.
You can show love to your neighbor.
Okay.
You can show love to your boyfriend, to your brother. That's all. That's the meaning of Valentine.
Kuna wale wanahisi kwamba you take advantage of her. Unajua, yani kwa sababu zako za kutrend, kuendelea kuwa gumzo.
Ah, yeah. Unajua watu wajui mimi nilileta Shosho TikTok trend the first time. Na pia the second time ndo trend bado mimi nimemleta TikTok. So actually mimi kama mtu mwenye amefaidika sana ni Shosho. If I'm supposed to say that mtu ame take advantage yangu ni mimi sana, because mimi nili sacrifice my time na mimi ndo nimemleta hii TikTok. Alikuwa anajulikana wakati wa mazishi ni nini, but now kuja yeye mwenyewe as now Esther, it's Obidan. Unaona? Cause hii ya juzi ndo tufike history ya tumebuy shamba huko, nyumba imefunguliwa. Tumemleta juzi TikTok ni history ya alikuwa bedha ananipigianga simu Obidan niweke TikTok niingize nini na nini.
Oh, okay.
Ya mkienda mahali za mkienda hizi birthdays mniite nini nini.
Oh, shut up, trend.
Anataka, alikuwa anapenda sana. Juu alikuwa anafurahianga sana akienda mahali anaambia salamia Obidan, salamia Obidan.
Oh.
Hiyo kitu ilikuja kumuingia sana hiyo, alikuwa anafurahia sana ile aende mahali anasalamiwa.
Utaniletea Shosho hapa kwa podcast. Utaniletea?
Tutapanga, tutampanga, lakini analipisha 60K, sijui kama uko nayo.
Ai jamani, niangalie vizuri. Niangalie.
So hiyo time alikuwa ananipigianga simu, namwambia Shosho ni aje tu, mimi niko live. Anasema hata kwanza buweka nisalamie watu. So namweka hiyo sauti yake, watu wakiwa pale kama guest.
Oh.
Shosho mambo endeleaje ni nini na nini. Na ndo hapo sasa juzi sasa story ya nyumba ikatoka.
Shosho amesema kulingana na vile nilimsikia akiongea. Sasa tupange vile ataishi.
Shosho sasa sasa ndio story ya kupanga ndo ikuje.
Sasa tumpange vile ataishi sasa.
Ili kupanga imeanzia wapi? Kupanga imeanza, Shosho amekuja kwa platform yangu, tumepiga simu akasema Obidan sipendi mahali ni mbali. And like alikuwa na feel like mimi ndo namuelewa sana. Because nimeinteract na yeye. Hata nakumbuka during kufungua nyumba watu wakukuja because hiyo time alikuwa ameshakasirisha watu sana. Ile kuja kusema hata hiyo bonfire alilazimishwa nini nini. Sorry na nyumba pesa ziliibiwa, watu walifeel ni kama appreciate. So hii second coming yake, so by that time anakuja TikTok, watu walikuwa wananiita kijana wa Shosho. Because ya kusimama na hiyo time yote, tukaenda kotini, tukaenda police station. Then the biggest story pia ilikuja TikTok ni what happened to Brian Chira. Aliuawa ama ilikuwa ni accident? And who was on the scene? ObidanDela alikuwa pale hivyo. Because Chira alifariki Thursday, alikufa Friday, nilikuwa nimeongea naye Thursday. Unaona? So for me it was very personal because ya hiyo journey yake na yeye, mimi na Chira. So I had to go place alikuwa. So watu walijaa kwa hiyo live sana kutaka kujua what happened.
Oh, you went live to the nini, eneo la tukio.
Place alikuwa. Unaona, kwa sababu watu walikuwa wanasema ameuliwa, ameuliwa.
Polisi pale wameandikisha pale City Mortuary ni accident. So hiyo time story kaanza hapo sasa. Ni Chira aliuliwa, ilikuwa ni accident. So watu sasa wakaanza kuuse hiyo story like kugeuziana. Kama mimi sikupendi, nasema ndo ulimuua. Sasa ikafika mahali wanasema ule ndo alimuua ni nini? Mimi nikasema hii kitu si poa. Na I was the only person ambaye angesimamisha hii kitu. Unaona? So what I did ni nilipeleka Shosho tukafungua case file yake kwa DCI. Unaona? Tukaambia watu in case kama uko na any evidence unasema Chira aliuawa, which is different from the police report that maybe ilikuwa it was an accident. Come to DCI, do your report. Unaona? Because ilifika place ilikuwa yani ukiingia TikTok kuna story nyingine ni Obidan tu na kesi. Obidan aliuawa, justice, endeni sijui Hague, sijui mfanye nini, huyu ndo alimuua, nini na nini, oh spirit yake silale.
You know.
Mimi nikafeel kelele yote and no one was taking action. So pia I did that because of Shosho.
Yes.
Because ilifika place watu wanasema Shosho ni kama pia alikuwa part ya huyu kijana kudedi because aonyeshi effort ya kwenda kufuatilia what happened. So watu wakaanza kusema huyu Shosho anapenda pesa. Hata hataki kujua nini ilimuua. And you know TikTokers ni pale TikTokers imejaa backbenchers, watu ambao hawajaenda shule, mtu ako na njaa, mtu ako dry spell. So mtu akikuja hapo akuwekee kisirani yake yote, anakuambia kitu bako unashangaa kama hizi ni nini.
Nataka tuongee mambo ya TikTok. Personally, I like TikTok. It's a wonderful app. Niko na mafans wengi pale. Are you addicted to TikTok? Because naonaga ni kama, especially wale ambao mko kwa hii platform muda wote, it's like there's some sort of addiction. Yani muda wote muwe pale, muda wote ni mboka.
Ni mboka, mboka ni kazi.
Ni mboka. Kwa hivyo hata hizi story zote ni nini?
But sasa kuna real.
I have two questions. Are you addicted to TikTok and is it a toxic app? Because on other platforms watu wanasema hivyo. Wanasema TikTok is toxic. Kwako wewe iko vipi?
You know, like any platform is toxic. Hata Instagram kuna swala nyongeshana Instagram, kuna swala nyongeshana Facebook, kuna watu wako Tinder. So the reason why TikTok pia inaweza kuwa ni toxic but now kuna community guidelines ni pale watu wako na kwenda live. Naweza kuja hapa niingie live niseme mwendeni demu wangu, people will always have an opinion about you. And compared to Instagram, mtu atapeana opinion yako kwa comment, but TikTok mtu atakuja kwambia live. Like huyu msanii ni mfupi, oh amebleach mpaka mkorogo, ni yako single, unaona? Ule alikuwa demu wangu. So live ni kitu yenye like msanii anaweza kupasha hapo saa hiyo saa hiyo saa hiyo and people record.
Yes, the screen recording and stuff.
Unaona? So pia kuna watu wenye like wana feeling, kuna watu wenye wajua TikTok pia ni story yenye you don't take it seriously. Because me actually I have to live.
Do you
Mi maisha yangu ya TikTok na vile niko hapa ni tofauti sana. TikTok nikienda pale mimi ni mtu mwenye sina feelings. Mimi ni mtu mwenye inaingia hapa inatokea hapa. Unaona? So that's when unakuta I'm able to interact, niko able kukaa na watu wengi sana na I can still be there, I can survive.
Okay.
Because pia nishajua like some things you don't have to reply. People will always have an opinion about you.
Oh, okay.
Ni ukiwa mtu wa kusaidia watu, people will say that unajionyesha ama maybe you are using them. But pia if you don't help, pia wewe ni selfish. So no matter what we do there, people will always have an opinion. So you just do yourself. Me kama for me, I just do me.
Speaking about doing you, umezungumzia kwamba una maisha yako na kuna maisha ya TikTok. Pale kwenye TikTok unakuwa mume wa wajane. Obidan ambaye hayuko ndani ya TikTok yuko na namna gani?
So Obidan ambayo tu ni
Do you have a family? Do you have a girlfriend? Do you have a wife? What's going on there?
mimi ni mume wa wajane.
Au umerudi kwa wa TikTok sasa?
Nimerudi kwa mimi ni mume wa wajane. Sitaki niwavunje moyo hapa.
Ndio jamani.
Tena nimewavunja moyo na Valentine ya Shosho, tena sasa wanataka tena niwavunje moyo hapa hivi. So mimi ndo bwana wa ma single moms, mimi ndo bwana wa widows na bwana wa mashosho wote. So hii ilikuja tu from them, ni ile because I'm the only platform ambao husaidianga watu on TikTok. Sasa hata maybe usikie uko na shida like umefungiwa nyumba, utakuja ObidanDela utapata support. Sasa pia kuna mwingine amesema shosho yake anataka kutoa mimba, atakuja pale kwa ObidanDela, shosho yake anataka kutoa, mwingine anatoka Kakamega.
Ati nani?
Obidan amesema shosho yangu ako na mimba na imekuwa ni aibu sana kwa familia, anatoka Kakamega. So unapata for me naitwa mume wa wajane is an appreciation name for because of what I do. I'm the only person ambaye naweza ingia live nikose kujisaidia nisaidie watu. I don't play much on TikTok.
Mimi naingianga live, mtu ashaingia, yeye niko na shida. Unaona? Na nasemanga either through my platform, even if I'll support kama ni 50%, 30%, but watu wengi sana hupatanga support on my platform.
Ni nini hii? Being naelewa masuala ya kusaidia.
Yeah.
Napenda personally, like, just being there for people and stuff. Nini nakusukuma kutaka kuwa wa msaada kwa watu?
Ni mimi nimegrow na shida. Na najua shida ni nini. I know what it means to I have sisters. I know maybe they are you, nimeishi na madada zangu pia, najua vile wamepitia, my mom as a person. Nime lose family friends, nime lose maybe like close people in my life. So na mimi naelewa. And then mimi ni mtu mwenye usikiza. Mimi si mtu binafsi, mimi si mbinafsi, unaona? Kama nilikuwa able kujisomesha nikiwa campus, nilikuwa nataka kusumbua wazazi. Juu ningesema aya, ningekuwa na making do nikiwa pale, najua naingia job, but pale bado napatia mamangu stress, amke ende auze nguo ama auze unga, alafu bado anipatie anitumie do. Unaona? So mimi nika feel like being here on TikTok ni people see me and they see help. Because mimi huwa sibagui mtu. Unaona? Utakuja pale maybe kama wewe ni gifter, wewe ni mtu umevaa vibaya, I'll give you a platform to come and express yourself. Because sometimes it's not even about helping, but even kusikiza mtu tu. Unaona? So watu wengi sana on TikTok walikuja wakarelate na mimi, like ObidanDela ni mtu mwenye hata kuwe nani atakusikiza. Unaona?
Sasa hapo kwa kusikiza, mimi nilikuwa nimekwambia si tulikuwa live nawe pale. Mimi wale mle ndani nimeona na ulikuwa una drop mademu kibao, mademu yani girls love you, and not just girls, women wanakupenda wewe.
Yeah, women.
Ni attention ambao unadilaje nayo, having all these, hata tumekuja tukakaa hapa, hawataki hata tufanye hii show. Yani wame nakwambia ni vile tell me what this attention from women means to you.
Wanasema mwende wana hapa mwende anawagongea leo. Ni basically is all about relating to somebody. Unajua unajua what happens?
Unarelate na wanawake?
Of course ni watu wengi sana waendeleanga, watu wengi sana ukimbilianga celebrities for help. Trust me, hata mtu utapata, maybe utapata DM yangu itakosa mtu akamwambia, "Mzee, nimefungiwa nyumba, niko na shida." So people see you and they see help. And then pia for them nimeona, like for me I had to have a niche of what I'm doing. So basically ObidanDela pale ni pia nikiwa campus nilikuwa director wa gender. You see now this thing ni tumeenda seminars, tumejua. And then like for us men, wanaume wengi waji express na shida. So utapata maybe kama yule director mmoja ambaye amefungiwa nyumba lakini hasemi, maybe anaishi town. But ataweza kuja kuambia, "Mwende, nikuja kwako nilale, nimefungiwa nyumba."
Jamani, aseme tu tuingie live.
Unaona, wanaume wengi wajui kujiexpress ama wanaonanga ni aibu sana. So but one thing about women, mwanamke kama kiatu imemfinya utasema like, "I don't like these shoes," you'll come and say. And now kuna mtu mwenye ataona udem ni kama appreciate ama ni anajifanya, unaona? So but for me I don't judge. We have to go back to the root of that problem. So coming there for about women ni unajua wanawake wengi kijinsia ama in terms of opportunities, wanawake wengi wanakuwa wamenyanyaswa sana. So wakipata mtu ambaye ni kama their voice, unaona? Unaona? So for me ilikuja ile story za like kama maybe kuna mjane, maybe ana nyumba, tumewajengea nyumba. Mtu akiwa pale na shida ya school fees, like anakuja pale anasaidika. Bado pia tuna supporting wanaume, but si wengi sana. Because most of the men, they don't say, na wanaume wengi pia pale wanadanganya sana. Unaona? So me especially when it comes to single moms, mtu unajua mwanamke zidanganya analala njaa. Mtu akwambia like, "I have three kids," na analala njaa. Mwanamke ni ngumu sana. Mwanamke ndo akuja aseme analala njaa ni aibu sana kwake. But ndo mwanamke acheo kiburi, akuja kuambia ujue ni kitu ambayo iko serious. So what happens there ni I had to come up with a like I had to be specific on what I'm doing. Na eventually mimi I just help vulnerable women sana sana. Unaona?
So it's like, okay, you spoke about a niche. It's a niche you've created.
Yeah, it's a niche of what I do. So basically I do like kama jana tumekuwa children's home au tunafanyanga every once in a month. Jana tumekuwa Kawangware, tulifeed watu kama 150. Like once in a month pia like tunabuyanga hawa wajane pia kama ni vitu za nyumba. Unaona? We do vitu kama maybe pia like you see kama hata historia ya shosho pia like once in a month pia tunaweza chukua shosho tu moja tumpeleke tao, maybe pia afanywe kama hizi acrylics, afanywe kama ni massage, vitu kama hizo.
Unajua sasa Obidan, it's good. God bless you. Hakuna shida. Sasa saa ngapi utakuwa na mambo yako ya familia, ndugu yangu? Tukimalizia. Kwa sababu unajua huu muda wote Sikusikia hata saa ngapi unaenda date na msichana, sikusikia hata saa ngapi jamani, una hata pigia unatumia SMS mtu.
Hata
Do you have family time?
Unajua Yesu alikuwa bwana wa wajane, Yesu hakuwa na bibi za familia. Unajua Yesu ndo bwana wa wajane.
Kwa hivyo unasemaje yani kwa ufupi? Kwa ufupi unasemaje?
Kwa ufupi ni yule ambaye alikuwa karibu na mimi, mmeona history za
Maana nilisikia huko mwanzo mwanzo yule Kevo, yule msichana yeah, na yule mwingine wote wale ukawasaidia.
Odem wa Kevo. Walikuja wakaenda wakaenda wote. So what happens about me, unajua like I don't bring my family life online. Of course I have parents.
Yeah.
I'm a father pia.
Oh, you're a father?
Yeah, I'm a father pia. But now mimi maisha yangu ya like my family life, my family business, vitu zangu personal, nakwambia mimi I have two lives.
Oh, okay.
No, I don't bring them on that space because ningependa pia wao wakuwe na maisha yao.
Watoto uko na wangapi?
Eh?
Uko na wangapi? Ama waulizwe. Unajua Kenya nilisikia watoto mtu aulizwa na watoto wangapi?
Watoto?
Eh.
Basically naweza sema watoto kama 7 ama 8. Mara mwisho nilicheck, but nimeadopt watoto wengi ambao tuna support.
Eh. Okay.
Yeah, but mimi personally niko na moja, but wale wengi wenye ambao tuna, me I count them as my kids.
All right.
Tunawalipia school fees, vitu kama hizo nini nini, so pia wako part of it.
Okay.
So wakisikia hivyo waseme mali waone si wa count. Yeah, unaona? So kama juzi imekuwa na history ya Shosho by then ni kitu ambayo ilikuwa Shosho pia alitaka kuja TikTok na ako na account saizi.
By the way, ako na account sahi? No.
Shosho wa Chira. And she really wanted to, ako na talent pia, yeye ni anaimba. Hata mimi naambianga Shosho, naambianga tu Shosho ni Zuchu.
Ah.
Yeye anaimba sana, anapenda, ni comedian pia. So alitaka kuja kuexpress talent yake kwa platform.
Okay.
Unaona? So ndo after amekuja kusema history ya nyumba, tunauza nyumba, nini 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 nini, then ndo akaenda akafanya hiyo story na like tupange tukae. Then now watu wakupenda tena. Kumbuka pia the last time watu waliona she was greedy.
Actually, I have a question.
Yeah.
Na hii swali itakuwa ya mwisho kumdiscuss Shosho.
Yeah.
Of course, from my conversation here with you, ile inajitokeza wazi ni kwamba wewe na Shosho hakuna mambo ya mapenzi pale, yani hakuna mapenzi ya mwanamke na mwanaume.
A vibe, vibe, vibe tu.
Alafu ulimsaidia yani zaidi ni kumsaidia. So mimi personally angle hiyo ya mapenzi nilikuwa na shida nayo. Hiyo angle ya mapenzi kwa sababu ni mtu mzima man.
Hapana, pale najua unaweza pata leprosy, unaweza pata hizo gonjwa za Bible. Pale mtu mzima huwezi.
Sasa wewe mwenyewe ulikuwa uogopi, unaona vile sasa kwa hiyo ndo mazingira mlitengeza.
But unajua pia watu husema like unajua pia yeye ni vibe amekuja nayo.
Shosho mwenyewe anataka hivyo.
Shosho unajua amekuja pale anaambia tu rombosa na lion, tuma ng'ombe, rombosa na mbuzi, rombosa na gift, rombosa, rombosa, ana twerk pia ni nini. So yeye anapeana twerk pia pale akiingia pale live akicheza cheza.
Ati nini?
So ana twerk pale ni nini. So ndio maana anaitwanga AC the bad girl. Juu amekuja na vibe yenyewe, huu si Shosho, unaona?
We, hilo
So pia yeye ni ile kitu ambaye amewekea watu pale.
Okay. So ukasonga tu nayo.
And then for her ni mtu pia anajua game.
Game ya?
Eh?
Thank you.
Anajua showbiz.
Oh, anajua showbiz. So mwalimu wake ni wewe.
Anajua. Eh?
Mwalimu wake ni wewe. Obidan, tell me now. You've done politics while in college. You are definitely, you are a philanthropist. Ni mtu, you are an entertainer, comedian, DJ and all that. Siku za hivi karibuni tunakuona ukiingia kwenye nyanja zipi tofauti tofauti kama zipo? Do we intend to see you as a politician?
Okay.
Do we intend to see you, tukimalizia sasa?
Oh, so tukimalizia mimi my najua mimi husemanga kitu moja, nimekaa na rich friends, unaona nimeona maisha mengi, but one thing about life, you just need to be humble because whatever tuna work hard sana kuzipata tutazikwa nazo. Na mi after nimeinteract sana na watu wamekufa, nimelearn vitu mingi sana. Mi hata kwenda hizo kushughuli watu wamekufa ni is just an inspiration.
Oh, by the way, unaenda event zingi sana za
Hata juzi ule msichana ambaye alihuruma Estate, sisi ndo tulimzika. Ule alikatakatwa pale Huruma Estate na akapatikana kwa gunia. Unajua by then sino mimi ndo nimemzika by the tulimchangia mazishi. Because hakuwa anafa. Huyo msichana alikuwa, she was 16 years. Alikuwa ni orphan. And the family reached out to me by the alikuwa na two remaining sisters na walikuwa rescued na Good Samaritan. By the way, demo watu wengi wajua demo alizikwa. So what happened ni after ule jamaa alimkatakata, Nikafanya video ya kusema hizo mambo na femicide nini nini, so video ilienda viral and it happened that kuna dem anaitwa Florence, mama yake ndo anaishi na the sisters wa huyo the late Joyce.
Oh.
And then she was like, what happened ni Mama Joyce alikuwa anataka kuwaua kitambo, alikuwa anatoka side za Mwingi huko Kitui. So place alikuwa anaenda kuwatupa watoto waue, kulikuwa na mtu wa pikipiki alikuwa anapita hapo, ndo akawarescue, akasikia shida nini na nini. So akaenda kwa mama mwingine anaitwa so Mama Florence now, and akakaa nao one day, and then Mama Joyce now akatoroka from that day. Ilikuwa 2019.
Oh.
Nakumbuka alikuwa amesema anaenda kujiua, so mpaka wa leo probably alienda kajiua. So after ule mama ameuliwa, after kufanya hiyo video nao, ndo huyu msana anaitwa Florence akakuja akaniambia, "Obidan, I know the story ya huyu Joyce, hata mama yangu ndo alikuwa anakaa na wao." So tukameet nao City Mortuary ni nini, tukakuja nikawa meet, and then they were like wako vulnerable na hawana pesa mazishi, na Joyce sasa alikuwa amekaa almost 20 days City Mortuary. So nikasema ni aje, mimi nikaambia watu wangu ni aje, we have to do this. Na tulimzika Bethele kama ni one week ago. So tulishughulika kama ni hizo like mochari, sanduku, manguo zake, nini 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 nini, tukamzika.
No. Mkampumzisha.
So una find vitu kama sasa hizi ndo watu wengi sana hupenda sana on my platform.
Na watu wanasemanga watu wanapenda vitu kama hizo wanataka kuwa politicians. Wewe unataka kuwa politician?
I don't want to be a politician. One thing about me personally, nikiwa pale City Mortuary ama nikiingia pale kuona marehemu, ni mimi naambianga watu, if you want to get real life inspiration, enda hospitali, enda prison ama enda pale mortuary. Life itakuwa humble sana. Utapata pale kuna matajiri, kuna wasichana warembo, but whatever they have, kama gari zao, nyumba utazikuwa nazo. So mimi hii story yangu kusaidia watu, najuanga hata saizi if I have this iPhone 16, nikikufa sitazikwa nayo. But kama God amenibless na platform yenyewe, people can come and get help. Mbona sikasaidia watu?
Okay.
Unaona? So one thing about mimi, platform zangu, mi I'm not, mi hata by the mi ni ule msee ndaingia ni piga hivi vibe, utapata watu watano wameingia ni shida. But you just listen sometimes. You don't have to solve them, but even listening. So whatever I'm doing now ni hizi gift of God amenibless nazo, wakati ndakuja kukufa one day, sitaki niishi na ile guiltiness ya manze nilikuwa na chance ya kusaidia watu but si kusaidia watu. Unaona? Hizi vitu zote hizi, magari, masimu, maisha ya celebrity, followers, hizi vitu utazikwa nazo.
Madem nini na nini.
Madem hao tutawawacha huku hivi. Sasa hapo ndo kitu yenye watu hawaelewi. So ukikuja one day uone like uingie pale uone mtu amefariki, you learn a lot. Juu sisi wishing ni kama like tutazikwa na vitu tuko nazo. So mimi nikisema like mimi bora nimelipa rent yangu, like my family, me I don't have to have that extra coins na mtu amelala njaa. Mbona nikuja nichangie mtu wakati wenye najua like unapata kama siku hizi kama hapo hivyo on TikTok sana sana, watu wengi husaidia watu ambao wanajulikana because ya mboka. Unaona? Saizi wewe kukifariki saizi, watu wengi wanang'ang'ania kukuzika.
God forbid.
But one day utaenda.
Lakini nani, yani surely
But uko na 50 years, uko na 50 years, uko na 70 years ya kuishi.
mi hata nilikuwa nimebase na pale pa kusaidia, si uniwekee chochote jameni.
Eh? Ah, tutumie tu kweli. Unajua? Ukitaka kuona, unajua saizi pia TikTok imekuja kwa job. Mtu kama Odemo alikuwa anajulikana on TikTok. Huyu Joyce, huyu alikuwa nani, Mkamba.
Yeah.
But angekuwa anajulikana ama familia yake ingekuwa inajulikana, watu wengi wangepigania sana because ya pia ni job.
Watu wengi wangejitolea. I know what you're saying. I know what you're saying.
Unaona? So me, one thing about mimi, sibaguangi mtu. Ukuwe ni Mkamba, Mjaluo, Mkisii, Mluhya, as long as maybe na feel I should help, nitakusaidia.
Okay.
So as you asked before, like kama TikTok ni toxic ama pia iko na uzuri yake sana. Because utapata like kama maybe time maybe hiyo ya kwenda maybe kama mazishi dem, utaambia watu this is the story, the situation. Hata kama watu 100 watakuona, but hata kama ni only 3 people they can act well and good. Because pia watu wengi pia wanasikizanga news but they don't know the story. So mimi na feel hii part yangu pia yenye najua vitu happening for a reason.
Yeah.
Na maybe I know my life niko na purpose. I mean, this is my purpose.
And this is your purpose. What you're doing, this is your purpose.
This is my purpose because I don't struggle, sasa kudanganya. Sasa nikisema like mwende as long as uko na shida na uko mgenuine. When I ask my people ni aje like tusaidie, utasaidika. Because mimi pia I only deal with genuine cases. I better help hata mtu mmoja per month but very vulnerable needy case. Juu siku hizi pia TikTok imekuja na tabia mbaya yenye sasa unachua na boyfriend wako hajakutumia monthly allowance, ushasema uko na shida. Penye watu wanapatiwa unga ushapanda pale utumie 200.
Tumalizie hapo.
Unasema kwamba majamaa wakiwa hawajukumiki, mademu wanajaa sana pale TikTok.
Wanajaa sana sana.
Wanasema Obidan.
Tusaidie. But sasa mimi, for me, even if I help, I don't help everybody.
Okay. Sitaki kukuuliza sababu ya muda. Na like how you vet, how do you vet though?
Mimi najua mimi ni mtu mwenye niko na wisdom.
Ah, okay.
And then I take time. Mimi ni mtu mwenye take time. You see, hata ndo nisaidie Joyce, they had to come, like, well, they had to come to Nairobi, the grandma, the woman, mama with the papers, everything, proof of evidence.
Oh, okay.
Because mimi pia I will not want nisaidie mtu ambaye amepanga uongo, ndakuwa nimejaribia pia na platform. I don't deal na sijui watu mkufi na mtu hajakufa, like mtu ni mgonjwa na mtu si mgonjwa. You see, vitu kama hizo zinaharibu reputation.
Waje na evidence.
Unaona? So even I better not even help.
Okay.
Because utasaidia mtu then ukuje ukute umejaribia zaidi, wewe watasema umepanga.
Ulikuwa mmepanga naye mgane.
Unaona? Kama kuna kijana mwingine hapa Pipeline alikuwa amesema amefungiwa nyumba one week, ako ndani ya nyumba.
Kumbe.
Amejifungia mwenyewe. Anasema landlord amemfungia nyumba. So amejiweka vifuli mbili, anasema ati one week hajatoka kwa nyumba, lakini ako na wifi na anakula. Mpaka amepanga hadi mpaka pia kuna standby landlord. Mimi ndo landlord wake na ako na deni huyu kijana.
Ngoja. Yaani akona props, yaani cast members.
Amepanga, amepanga, amepanga. So unamwambia tu tupeleke kwa kifuli, anatoka live, ana post video, unasikia vitu kama hizo pia.
Kwa sasa utatokaje na umefungiwa ndani ama kifuli ilikuwa inatoka wapi?
Sasa what happens ni huyo jamaa amedanganya ati amefunga nyumba for one week. Na choo ni ya nje. Na hana hata ndoo kwa nyumba. So the good thing about TikTok now pia ni ukienda pale kesi kama hiyo, people ask question and then kama uko mfishi, people will know.
Yeah, the hard questions.
But now ukipata maybe kama pia mtu unasikiza sana pia, you just listen but you don't really act.
Oh, okay.
I don't act immediately by the way.
Okay.
Yeah, I have to take my time ndo kusaidia watu pia.
All right. Thank you so much, Obidan. Angalia, unaona sasa tu uzuri wa kuwa Queen's Podcast tunakuelewa. Maanake pale nje tuko zile za what are you doing? And I love No.
I don't know. Na bado huwa sipendi kueleweka. Sipendi.
Ni sawa upendi, but you see like this side of you, which is obviously a philanthropist, mtu ambaye anapenda kusaidia watu genuinely, inaonekana kama ni wazi kabisa.
Sipendi kueleweka. Yeah.
Thank you so much. Kwa watu ambao wangependa kukufuatilia on all social media platforms, wakupate wapi?
Tinder ni Obidan.
Oh, kumbe huko unaona base zaidi. Wape jamani, mpe close up, mpe close up auze Tinder.
Tinder ni Obidan. OnlyFans Obidan. Anyway guys, follow me on TikTok at ObidanDela, Instagram Obidan, Facebook, YouTube. And then YouTube yangu by then na posting mix. Utalibedhe utapost link yangu. Na posting mix sana kwa YouTube yangu. So if you want good music kama ni rumba, gengeton, namba, that's what I do. And then for me I'm an entertainer. Ukiwa na job yote, ukiwa na harusi, ukiwa na birthday, divorce party, I want a good DJ ama MC, that's what I do. Then pia maybe kama uko na biashara ungetaka nikufanyie marketing, I have a good niko na very like a broad viewership, so you guys just follow on TikTok at ObidanDela, Instagram Obidan, Facebook pia niko hapo. And then what tunafanya hizi monthly support za Children's Home na kusaidia watu, and I'm looking forward to register my foundation ya kusaidia watu. So if you want to be part of it, hata kama ni kusaidia watu in kind, in cash, you can just reach me out. I'm looking for well wishers wa kusaidianga watu, kwa saizi nimekuwa very overwhelmed na shida za watu. Even if you can get even kama ni like a donors mwenye maybe kama uko na hardware tukijengea mtu, you don't have to give me money but you can give mabati. You see?
Mabati na vitu vingine.
So I'm looking those kind of partners wa kuendeleza history ya kusaidia watu.
Okay.
So thanks so much guys for the platform, na msubscribe pia on YouTube at ObidanDela and tazidi kuinteract. Yeah.
All right. Thanks bana. Shukran sana. Cheers. Bless you, mume wa wajane, single mothers and all these people.
Na wewe ni mjane kwanza?
Ah, jamani, niache subutu jamani. Guys, thank you so much for watching. This is the Queen's Podcast. Of course, mimi naitwa Mwende Macharia. We're filming here at Argyle Hotel. Hapa hivi Mombasa Road. Karibu sana. And of course, Mwende Macharia TV is the YouTube channel. Asante sana kwa kila mtu. Eka hapa scrolls. Executive Director Mwende Macharia, directors nini nini, kila mtu. Thank you so much. See you next time. God bless you.